Ndugu wadau wote, karibuni sana, karibuni sana kwenye EBM Swahili. Kama mnavyofahamu, tuna channel ya Kiswahili ambayo ni EBM Swahili na EBM Scholars kwa wale wanaofuatilia Kiingereza. Leo tuna mgeni mmoja muhimu sana, tutamtambulisha kwa muda mfupi, lakini anatokea Switzerland ambaye anafahamiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutakuwa tuna interview kuhusiana na maisha ya ughaibuni na maisha ya Tanzania kwa ujumla wake na jinsi gani kama vijana tunaweza tukafanikiwa hapa na pale. Karibu sana mkuu.
Asante mkuu.
Ya, mambo yanaendaje mheshimiwa?
Mambo safi. Upepo unauona kama ulivyo.
Fulu kipupwe.
Fulu kipupwe Dar es Salaam.
Ya, kwanza jitambulishe kwanza, wewe ni nani kwa wadau ambao hawakufahamu
Yeah. Mimi ni Lameck Kumbuka Justin. Huwa napenda sana kuweka Kumbuka kwa sababu nahisi ndio jina pekee la Kitanzania lina sound Kitanzania yeye.
lenyewe.
Sio kama wewe ukiongea Makulilo mtu anajua. Kwa hiyo Lameck Kumbuka Justin, nimekuwa naishi Uswisi, Geneva sasa mwaka wa 11 kabisa, mwaka wa 11.
Yeah. Kule wanaongea Kifaransa, sijui kama Kijerumani fulani.
Kifaransa, yeah. Yani tena Kifaransa ni compulsory.
Yeah, na Kiingereza kwa
Chuo mimi ambacho nimekuwa nasomea yani ni Kifaransa na Kijerumani.
Okay.
Kiingereza unafanya kama unafanya kozi ile ambayo ni ya kimataifa ya. Lakini Kifaransa ni lazima, yes.
Okay. Okay, safi sana.
Kabisa.
Kwa bahati nzuri tumepambana Tanzania, maana tangu wewe uende Switzerland, mimi niende Marekani, tumekuwa tuna chat, tunaongea mara kwa mara, lakini kuonana face to face hatujaonana kwa muda mrefu.
Kabisa.
Kwa leo imetokea kama bahati, wote tuko Tanzania kwa wakati mmoja, wakati tunadondosha interview hii.
Yani ni bahati kubwa. Mimi nilimwambia wife kwamba nimekutana na wewe hapa, alikataa. Akasema, "Ah, you guys, you planned everything. You just it's a prank." Nikamwambia hamna, hatuja plani chochote, tumekutana na ndo yani kwa kweli ni jambo jema, ni neema kubwa, hasa unapokuwa una struggle kuanzia maisha ya kipindi hicho Msewe, tunaenda huko hostel, chuo, halafu wote mnaenda kutafuta maisha sehemu tofauti, na baadaye sasa mnakuja kukutana pamoja baada ya miaka mingi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Yeah. Wewe chuo kikuu ulisoma kozi gani kwa bachelor's degree ya UD?
Bachelor's degree nimesoma political science na language studies, lakini kulikuwa kwenye French ndio, na kuna ile sijajua kama bado ipo kwamba ulikuwa kuna kuwepo na mkondo wa public administration, swala ya utawala, na ile sehemu nyingine ya uhusiano wa kimataifa, international relations.
Yeah. Kwenye language studies uli base kwenye French. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye international relations.
Yeah. Mimi nilikuwa kwenye public administration.
Kwa hiyo wewe ulikuwa mtawala.
Alafu kwenye language studies nikafanya English, linguistics, mambo ya namna ile pale.
Ah, yeah, kabisa. Mimi kwenye language studies nikafanya Kifaransa.
Okay.
Yeah.
Ulimaliza mwaka gani kwa watu ambao wafahamu?
2008, muda umeenda. Muda wastaafu naona kama vile nywele nyeupe zinakuja kuja.
Tumekuwa wastaafu. Wastaafu wa East Africa.
2008, hiyo miaka 13 iliyopita eh?
13 iliyopita.
Kabisa.
Yeah, mimi niliondoka right away, namaliza mtihani mwezi wa 5 tarehe 29 mwezi wa 5, tarehe 15 mwezi wa 8 nikapanda ndege kwenda Marekani right away. Kwa hiyo nimetimiza miaka yangu 13 Marekani. Wewe baada ya pale ulienda Dodoma kwanza.
No, baada ya pale nilibahatika nikapata kazi.
Yeah.
Yaani kama vile ulivyobahatika unaenda Marekani, mimi nimemaliza mtihani wangu wa mwisho nikapata kazi kwenye NGO moja iko pale Ubungo Kibangu.
Yeah. Ndio.
Right away next day nikaenda kufanya kazi pale. Tena kama manager.
Safi sana. Wow.
Hiyo bahati ndugu yangu. Hey, nimeenda pale kwenye kile kituo nilikipenda sana, walikuwa wanahudumia, ilikuwa kama kituo cha kufundisha, lakini wanahudumia watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo nilifurahi sana. Sasa baada ya pale mwenye kile kituo tena ni profesa alikuwa pale Mlimani, akawa nilikuwa nimemwomba kwamba mimi hata unipe pesa kidogo, lakini naomba utanifadhili kusoma masters. Kwa hiyo baadaye nikaenda pale Dodoma, na option ya Dodoma ilikuwa ni kwamba ndo chuo pekee ambacho niliona kinafanya mambo ya international relations, na nilikuwa napenda sana hiyo course.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaondoka sasa nikaenda Dodoma, lakini kabla sijaenda Dodoma nilikuwa nimesha apply, nimeshaomba ufadhili, nilikuwa nimeshaomba scholarship na nani sehemu mbalimbali, lakini nimeenda Dodoma, nimeanza nafanya masters yangu ya international relations, hata nimesahau, nashangaa sasa ndo naitwa sasa nikiwa Dodoma, nimemaliza course work kabisa
Yeah, kwa umeweza ndio nakumbuka tukaongea kipindi kile kwamba ndio nataka nianze dissertation alafu kitu kikatiki.
kabisa. Ehe. Wakaniita, kijana, njoo tunakuhitaji.
Tunakuhitaji huku.
Sasa ndugu yangu, mpunga mzuri kwa mwezi kuliko hata unafanya kazi hapa alafu nenda global, alafu ni opportunity unaenda kufanya masters, alafu ni kwa lugha nyingine, kwa hiyo utakuwa Na kufahamu lugha nyingine, kufahamu utamaduni mwingine, vitu vingi kwa kweli.
Alafu kwenda global. Yeah.
Kwa hiyo nikachepuka. Nikaondoka Dodoma, nikaenda straight away Uswisi.
Kwa hiyo kwa watu ambao wanataka kufahamu kwamba ulienda kwa mara ya kwanza kule ukiwa kama mwanafunzi wa kimataifa, full funded scholarship program.
Kabisa kabisa, karibia 2000 nilikuwa napata nadhani karibia 2000 kila mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni bahati kwa sababu ilikuwa ni mojawapo zile prestigious scholarship, kwa sababu kuna scholarship nyingine wanatoa nani tofauti, lakini ninamshukuru Mungu nilipata ile.
Zaidi ya milioni 4.
Kwa hiyo nikaenda kama mwanafunzi. Hiyo ilikuwa 2010 mwezi wa 9.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kabisa.
Safi sana. Mimi wanawashauri watu wengi sana ku apply scholarships. Na moja ya sababu kuachilia kwamba unaenda kupata elimu bora katika hizo nchi, kwenda kujifunza utamaduni wa nchi nyingine na maendeleo ya watu wengine, kupata perspective mpya.
Yeah.
Obviously kama ulivyozungumza, ulikuwa unapokea karibia dola 2000, ukiconvert ni karibia milioni 4.5 kwenda karibia milioni 4.5.
Kabisa.
Sasa mimi naambia watu omba scholarship.
Nani mwanafunzi?
Wewe unakaa miaka 3 tu sina ajira, wakati scholarship ni moja ya ajira ukipata.
Ni ajira. Yeah.
Mimi nilikuwa nalipwa dola 2000 wakati nafanya masters yangu ya peace studies.
Unaona?
Kwa hiyo I have nothing to complain kwa sababu nikiconvert ni ajira, mimi naichukua kama ajira, lakini ni ajira unaolipwa kwa niaba ya kusoma ambao
Kabisa. Unasoma. Ni kama umefadhiliwa, unasoma, unalipwa. Lakini pia ni jambo jema kwa sababu mimi nahisi binafsi kwamba kitendo cha kupata fursa ya kufahamu utamaduni mwingine, kufahamu wengine wanafanyaje nchi mbalimbali, kukutana na kupata marafiki tofauti. Wengine unafahamu familia zetu za Kitanzania zilizo nyingi, kama wengi tu hutokea vijijini, inakuwa pia ni njia ya kusupport familia yako kipesa.
ndio, yeah.
Na unajua unakuta kuna mwingine kabisa unasoma hata bumu lile, yani unalikata katikati, bumu linaenda kule yani.
Exactly.
Kwa hiyo unapata ufadhili na hela ni nzuri, kwa hiyo unaenda unasupport hata familia. Kwa hiyo unajifunza vitu, ni vitu vingi kwa kweli ambavyo mimi binafsi naona ni vya ku appreciate katika unapopata ufadhili.
Sasa wewe kwenda Ulaya na kusoma, tutaja kuendelea kwamba maisha yaliendaje kule, lakini mimi na wewe tuna vitu tunavyofanana.
Sana sana.
Wakati tuko chuo mpaka tukakupa nickname ya multiple goals, kwamba ulikuwa wewe usete na vitu vichache, ulikuwa na plani nzito nyingi unazozifanyia kazi, unaona.
Multiple goals nyingi sana
Lakini katika hizo plan moja wapo ilikuwa ni ya kusoma, possible kuishi ughaibuni kama nilikuwa nayo mimi, na hiyo ilisaidia kuwa tukaconnect zaidi, kwa sababu sio watu wengi walikuwa wakati tuko chuo.
kabisa
Ukiambia bwana mtu kwenda kuishi nje anakuona kama kitu cha ajabu.
kabisa.
Wewe kama wewe, hasira au ile motivation ya kusema kwamba nataka nikasome ughaibuni na possible kuishi ughaibuni ulitoa wapi? Ukizingatia sisi kizazi chetu tulikuwa hatuna internet kwenye simu kama kizazi cha sasa hivi kwenye social media.
Swali zuri sana. Yaani kitu ambacho ni cha kushangaza ni kwamba sio tu kwamba mimi nilitaka niende ughaibuni. Nilikuwa na sehemu maalum kabisa nataka niende.
Yeah.
Chuo maalum, nchi maalum nilikuwa nataka niende.
Ndio.
Unakumbuka wewe kama unavyofahamu mimi natokea Ngara. Kwa hiyo labda wengine wanaosikia wanaweza kusikia accent wakasema kweli huyu jamaa rafudhi yake mtu wa Ngara moja kwa moja. Obviously anatokea Ngara. Na napenda sana kama nikiongea na rafudhi ikasikika najifanya nakuwa proud kwamba mtu anaweza kujua natokea sehemu gani nikiwa ninaongea. Sasa mimi natokea Ngara, kule tulihifadhiwa kama ilivyo kwa Kigoma. Tulipokea wakimbizi wengi.
Yeah.
Kwa mimi nikiwa bado mtoto mdogo, mwaka 94 nilikuwa obviously mtoto mdogo.
Scenario baada ya vita ya kwanza ilianza ya nani ya Burundi ya Afrika ya Rwanda ya.
Ya Rwanda, ya Burundi Civil War, alafu ikaja ya Rwanda. Tulikuwa na wakimbizi wengi mpaka shule ya msingi mimi niliyosomea ilihost wakimbizi wengi, ikabidi shule ifungwe.
Ndio.
Baadaye nikaona makampuni mashirika mengi ya kimataifa.
Ndio.
Unaongelea shirika la chakula duniani WFP, unaongelea shirika la kuwatunza wakimbizi the UNHCR, unaongelea vitu vingi Norwegian People's Aid, kuna Red Cross pia walikuwepo, watu wengi.
Ndio.
Kwa yale mashirika yote yalikuwa yanakuja kuwasaidia wakimbizi. Ndio mara yangu ya kwanza kwanza kupenda mashirika yale, kwa sababu niliona wakimbizi wakiteseka. Mimi nikiwa mtoto mdogo ninachunga mbuzi kule mabondeni kule, naona watu mpaka wanafika kipindi wanawatupa watoto wao wakimbizi. Niliona zile, yani sijui nisemeje, nikikumbuka sio habari ya kuelezea. Kwa ninavyoona mashirika makubwa yanakuja kutoa chakula, kuwahifadhi wakimbizi, yanawasaidia, yani moja kwa moja nilipenda yale mashirika.
Nikaanza kupenda kufanya kazi na mashirika. Nikasema kama kuna mashirika ambayo yanafanya kitu cha muhimu kinachokumbukwa ni haya hapa. Siasa unaweka pembeni na nini na nini, lakini mimi macho yangu nilikuwa naangalia watu wanaosaidia watu. Kwa hiyo nikaanza kupeleleza, nikasema natakiwa kusoma nini na penginepo mashirika mengi ya kimataifa yako sehemu gani. Ndio kulikuwepo na binamu yangu alikuwa tayari yuko Mlimani, akaniambia unaweza kufanya international relations. Na ndo pale pale nilipoenda chuo, mimi nilikuwa napenda sana hesabu, na kwa bahati nzuri nilikuwa na faulu faulu hesabu. Mawazo yangu ya kuwa mchumi yakawa yameweka pembeni. Akaniambia komaa na lugha, kwa sababu naongea Kifaransa. Kwa ndo nikaanza pale interest, na kama nakumbuka, nadhani mimi na wewe pia tulipata fursa mwaka wa pili, si ndio?
Yeah, tukafanya field sehemu, I mean the same UNHCR.
Ilikuwa 2007 kabisa UNHCR kule. Wewe ukaenda Kigoma, mimi nikaenda Ngara. Ndio ilikuwa mwanzo pia wa kuangalia kwamba ndoto zangu sasa zinatimia. Kwa hiyo hapo nikawa najua kwamba lazima mimi nikimaliza shule, nikimaliza degree yangu ya kwanza Mlimani, kwa sababu target mimi nilikuwa Milambo High School. Target tulikuwa tuna ile msuli yani una UD unaiangalia pale umeweka picha UD ukutani.
Msuli ni UD. Inakupa hasira.
Yaani mbwa anapiga, yani mbwa anapiga umekaa, lakini unafikiria kwa sababu pale ndo unajua utapata mkopo, utapata nini, yani ndo maisha yani. Kwa hiyo unalenga UD. Kwa hiyo nilikuwa najua nikimaliza UD ni lazima niende kusoma, na nataka niende kusoma Uswisi ili niwe karibu na Geneva, kwa sababu lengo langu mimi nataka nifanye kazi na Umoja wa Mataifa, tena sio sehemu nyingine, Geneva. Ilikuwa ndo goals. Kwa hiyo nikaomba chuo, nikaomba ufadhili Geneva, nikakosa. Tulikuwa na mwalimu wetu kama namkumbuka, alikuwa anatufundisha Kifaransa, alikuwa anafanya PhD yake chuo kikuu cha Geneva. Akanishauri akasema pale ni mji mkubwa ambao una mashirika mengi ya kimataifa na foreigners wengi. Foreigners ni wengi, yani watu ambao sio wazawa ni wengi kuliko wazawa. Kwa hiyo unapoomba kusoma pale ni ngumu kupata kwa sababu tayari kuna population kubwa. Lakini akisema omba chuo kingine ambacho kinaweza kisiwe pale Geneva mjini.
Ukishafika kule sasa safari kuanzisha nyingine.
Exactly. Ukishafika kule utaunganisha. Kweli nikaomba chuo kingine Fribourg, na kile chuo kinajulikana sana kwa mambo ya sheria na mambo ya theology. Nikapata, nikaenda Fribourg. Ya bahati nzuri nilivyomaliza pale nikaenda tena Geneva kufanya kozi nyingine mambo ya diplomasia. Pale nikalazimika kama kuhitimu, nikalazimika kufanya mazoezi kwa vitendo, na nikawa na bahati, nadhani sijui kama niliwahi kuambia, nikawa na bahati kwamba nikawa mtu wa kwanza kufanya field mazoezi kwa vitendo katika ubalozi wetu. Sasa pale pale nilipokuwa katika ubalozi wetu na kwenye field nilikuwa nimesema either nafanya field UN au ubalozini kwetu. Yaani nikikosa kati ya hapo sifanyi field. Yaani nilikuwa nimejiwekea malengo. Yaani ile kwamba najua ndo hii. Kwa hiyo kama kwenye UN unaomba field kama mashirika sijui kama 50 ya UN. Na kule tena ubalozini nilikuwa nimeshaomba mara tatu nakataliwa. Mara ya 4 ndo nikakubaliwa. Kwa hiyo nikafanya ubalozini. Kwa hiyo wakati nafanya ubalozini, hiyo ilikuwa mwaka 2013 nadhani, 2014. Wakati nafanya pale ubalozini ikatokea nikawa nimeenda kusaidia kuchukua note kwenye mambo ya Human Rights Council.
Yeah.
Akatokea mtu mmoja akaniona pale anafanya kazi UN. Akasema napenda kwa sababu nadhani nilifanya presentation ndogo. Napenda ulivyofanya presentation, ungependa kufanya kazi na UN? Nikasema yes. Hell yeah. Yaani nikafurahi sana, nikasema of course napenda. Na kwa sababu mimi mkataba wangu ulikuwa unaisha pale ubalozini kwetu, basi nikaondoka. Nilivyoondoka straight forward nikaenda UN. Kwa hiyo kwangu mimi ndoto ikawa imekamilika kwamba nilichokuwa nakiota miaka 10 iliyopita kimekamilika. Nimepata scholarship, nimekuja, nimefanya huku, nimefanya huku, nimeingia hapa, hatimaye niko hapa Umoja wa Mataifa Geneva, kuna ofisi hapa nafanya kazi.
Sasa nataka niunganishe kitu kimoja hapo. Watu nataka niwaconnectie jinsi gani ulivyozungumza tulivyokuwa tuna asili tukasema lazima tukafanye UN. Ulivyoenda UN na mimi nikaenda UN. Na another background ya wakimbizi ilivyotokea, obviously ilitokea mikoa ya Ngara mpaka Kigoma huko tukapokea wakimbizi sana 93 94.
Kabisa.
Kwenye kitabu changu ambacho niliandika memo ya maisha yangu, kwa nini mimi nilienda ugaibuni, kwa nini nilisoma kozi ninazozisoma, chapter 1 nasemaga the decision year.
Kabisa.
Na nikasema kwamba three important things happened between 1994 and 1995 in Kigoma, my hometown. They all made sense to me back then when I was just in fifth grade. I was just a 13-year-old boy, ambitious, determined, dedicated, and a true believer of everything is possible. Kwa nikizungumza hivyo hapo sasa, hivyo vitu vitatu vyenyewe nikaanza. Ya kwanza ni ile assassination of Melchior Ndadaye October 1993, ndio ile pale kwamba alivyouliwa yule pale, wakimbizi wakaja.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaelezea jinsi gani kwenye hiyo chapter Wale wakimbizi walivyokuja Kigoma kuwaona UNHCR, United Nations in general, WHO, magari, what they are doing, wanavyogawa vyakula, unavyoona shida za wanazopokea.
Wakaja kabisa.
Ndio kasema kwamba atakuja, mimi kasema kwamba atakuja kusoma sheria au kusoma masuala ya peace. Na nashukuru Mungu ukija ku fast forward tukapitia kule kule, ndio baadaye kaja kufanya field UN ya. Kwa hiyo kwamba hata tulikuwa chuo tulikuwa tunapiga story, huyu jamaa we have the same background, similar everything, hasira zile zile.
Kabisa. Yani kila kitu yani kama vile yani ni ndoto yani na background ya nyumbani, labda wewe nyumbani kidogo mboga saba, mimi kwa mboga moja, mboga moja, mboga mbili, yani labda huo tofauti yani wa kiuchumi kusema ukweli, lakini background, mazingira, motivation, dreams, ambitions nadhani ni sawa kwa kweli
Yeah, ilikuwa it was a very good person to meet. Ni vigumu sana kukutana na mtu ambaye mmekutana katika mazingira tofauti afu mnashare hivyo vitu.
kabisa kabisa.
Yeah.
Ndio maana nakwambia, nilivyomwambia wife, bwana, mimi nimekutana na Ernest, akasema no way, nyinyi mmepanga mkataka tu ni surprise.
Alafu hata ulipigia simu kwamba yani ulijua kama niko hapa Tanzania kwa sababu ulivyoenda kwa kina Sule na Sesi.
Yeah, nimeenda yes. Sasa akasema nimeona kwenye status yuko hapa. Nikasema sasa ngoja
Usiku unanipigia simu uko hapa
nikaanza kukuwinda, akasema ah, bwana tuonane. Yani ni mimi yani nilikuwa nasema ni mojawapo ya likizo yangu ambayo ni the best likizo ambayo nimekuwa nayo this year kabisa. Tofauti na likizo ile ya kwenda kutambulisha wife na watoto na nini nyumbani, hii yani kabisa yani.
Yeah.
Yeah.
Safi sana. Sasa mkuu, umezungumzia ile background yako ya maisha yako mpaka kwenda ugaibuni, specific kwenda Switzerland, kwamba maisha yalikuwaje, background na mambo mengineyo. Ilikuwa ni mara yako ya ngapi kupanda ndege kwenda nje ya Tanzania? Tuanzie hapo.
Bwana sasa wewe hapo sasa ngoja nikwambie ndugu yangu. Kuna vitu vingine nakumbuka. Kuna vitu vingine nakumbuka nasema ngoja tu niache, yani naogopa.
Kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ni tofauti, ilikuwa ya kwanza.
Kwa sababu unajua kwanza mimi nilikuwa na kwanza bahati yangu niliyokuwepo nayo wakati mimi naondoka napanda ndege kwenda Uswisi.
Yeah.
Yani kwa bahati kubwa nilienda na mwalimu, unamfahamu Mwalimu Musa? Alikuwa anafanya PhD yake kule Geneva.
Namfahamu sana. Yeah.
Na yeye aliniongoza sana, amenisaidia sana katika kunishauri, omba hivi, omba hivi. Kwa ni yani siti yake na siti yangu yani ilikuwa zinafuatana na hatukumbuki pamoja. Angalia hiyo bahati.
Wow.
Hatukumbuki ndege pamoja. Kwa siti yake iko hapa, siti yangu iko pale.
Nikawa walidetect kwamba huyu Matumbi huyu hajawahi kupanda ndege. Ngoja tumweke na mtaalamu hapa.
Alafu nakumbuka ile yani ile wameleta misosi, nikawa nasema ah, sasa mbona bili mimi hapa mimi hela sijaandaa. Yani ile kwenye ndege mnaanza kupewa chakula.
Ukasema nimeshashiba, kumbe unaogopa kuchajiwa.
Naogopa kuchajua, kumbe mwanangu iko inclusive yani. Sasa naangalia chakula sasa, yuko pembeni akasema hii iko yani iko inclusive kila kitu. Akasema basi ngoja
Ngoja niwape wasala.
ngoja nifanye kazi kama ni hivyo. Yeah, na mimi huwa yani kuna vitu ambavyo yani ilikuwa mara ya kwanza briefly, na of course ilikuwa ni experience kidogo inaweza kuwa ngumu, hasa ukienda unapobadilisha una connect flight, unaona lazima uende mbali kwa airport kubwa, lakini kwa kweli ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa, kila kitu kilikuwa kigeni kwangu.
Yeah. Okay. Sasa yes, tunajua Kifaransa, advantage hiyo hapo. Yes, tunajua Kiingereza. Lakini ukidondoka kwenye watu ambao ndio lugha yao kuna utofauti. Yaani kwamba mtu anakula karanga na anaongea Kifaransa, au anakula karanga, anatafuna karanga huku anaongea Kiingereza, sababu ndio lugha yao. Wewe ukitaka kuongea kawaida Kifaransa au Kiingereza, huwezi kutafuna karanga huku unaongea.
Huwezi.
Inabidi umalize utafuna au umalize kuongea ndio ucheke.
Alafu ndio unaanza kuongea.
So ucheke on top of the beat ni ngumu. Sasa how was it kwanza kuadjust katika ile life la watu ambao wapo wachache watakuwa wanajua Kiswahili, utakutana nao mmoja hapa, baada ya wiki moja unakutana mwingine. How adjustment ilikuwa katika masuala ya lugha?
Kwa lugha ya Kifaransa.
Lugha ya Kifaransa, japokuwa unaifahamu ile practice of, kwa sababu ndio unaiongea full time.
Ngumu. Ngumu, lakini kikubwa mimi ambacho namshukuru Mungu ni mtu ambaye napenda sana lugha. Yaani mimi baada ya kumaliza Kifaransa nikaanza kusoma Spanish, nimemaliza Spanish nikasoma Kijerumani, kwa hiyo naongea hizo lugha zote. Lakini kikubwa ambacho naweza kuambia, japo Kifaransa nilikuwa ninaongea hata kabla sijaenda huko, unajua yani Wafaransa wenyewe Kuna kitu wanaweza kukiongea kwa Kifaransa na hawajui maana yake. Ukiwaambia waelezee maana yake hawajui.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo yani kuna kuwepo na utata kwamba unaongea na mtu akiongea, kwa mfano mimi ni mtu ambaye niko proud na accent kwa sababu ninaamini kwamba the accent is my identity.
Yeah.
Yani ni utambulisho wangu. Tofauti na mtu mwingine
You know what? You know what I'm saying?
Unaona? Yeye anaamini kwamba ametusua na anaongea vilugha vizuri kama akiongea kama wazao wenyewe.
Yeah.
Ni progress kwamba umeweza kuneutralize ukaongea neutral accent na nini, lakini binafsi mimi ninaamini kwamba hakuna kitu kikubwa kama utambulisho wako, kwamba mimi nikimsikiliza Makulilo huyu jamaa atakuwa ana asili ya Kigoma, atakuwa amepiga migebuko huyu muha huyu.
Huyu kala migebuka ya kutosha.
It's something to be proud of. Ni kitu ambacho yani ni cha kujivunia kwa sababu mtu anaona utambulisho wako. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaongea Kifaransa, hata sasa hivi nikiongea Kifaransa, niko na Mfaransa, naweza nikawa, of course kuna dissertation moja nimeandika kwa Kifaransa, research ambayo nilikuwa nafanya nilifanya kwa Kifaransa, data collection zote nimefanya kwa Kifaransa, lakini unaongea Kifaransa mtu anajua kabisa wewe sio mzawa.
Ndio.
Hakuna tatizo. Unaona? Kwa hiyo yeah, copying ili kwamba una copy yani kutoka kwenye mazingira haya na haya, kwa sababu lugha ni utamaduni.
Na sio dhambi.
Kuna vitu ambavyo havipatikani kwa Kiswahili. Yaani kuna vitu ambavyo mimi mpaka leo navifahamu kwa Kifaransa lakini sivijui kwa Kiswahili kwa sababu havipo kwenye utamaduni wetu wa Kiswahili.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo una adjust, lakini zaidi mimi sionage aibu mimi. Sijui, yani mimi swala la aibu huwa silijui, hasa kama lugha sio ya kwangu. Kwa hata wakati naanza kusoma Kispanish nilikuwa naongea vyovyote, hata nikifanya makosa nikiwa na marafiki zangu either wanatoka Mexico, kwa sababu kwa mfano Spanish wa Mexico wakiongea na Spanyola wenyewe wakiongea ni watu wawili tofauti, yani wana lugha tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo siogopi kwamba huyu mtu atafikiria sijui mbona anatamka vibaya, sio lugha yangu. Kwa hiyo mimi najifunza humo humo, yani kama nikuangalia movie kama yani hivyo hivyo naongea nao. Kwa hiyo ndo labda naweza nikasema kinisaidia kucope kwamba naweza nika improve kidogo, unaona, kwa sababu sikuwa na aibu wala sikujionea aibu kwamba sijui, kwa sababu ile sio lugha yangu.
Yeah.
Lugha yangu ni Kiswahili. Hata Kiswahili chenyewe ni lugha ya pili. Si unajua tuna lugha, yani nikiongea Kiswahili lazima mtu anaweza kujua kwamba huyu mtu ni wa pande zile.
Ndio hiyo, yeah. Ukutana na Mzanzibar akidondosha Kiswahili unaweza usimuelewe.
Hii ni tofauti.
Nilikwenda kule skuli. Mama yangu leo.
Unaona? Kwa hiyo isaidia katika coping mechanism ile kutotaka kuwa kama watu wengine, unakuwa kama wewe, unaongea kwa lafudhi yako ile ile, maadamu lengo kubwa la lugha ni kuwasiliana, kwamba mtu anakuelewa unahitaji nini na wewe unamuelewa anahitaji nini.
Ni communication, yeah.
Hayo mambo mengine kama unaweza kuongea kabisa kama wao ni majali, yaani ni mbwembwe mbwembwe, yani madikodiko unaongeza ongeza.
Ni kachumbali hizo. Ila sio pilau. Yes, sio pilau, ni kachumbali tu.
Yeah.
Yeah. Umetoa mambo mengi sana ambayo ni adjustment ambazo zinasaidia. Hata sisi ambao tumeenda kwenye lugha ya Kiingereza.
Kabisa.
Haina maana kwa sababu huwa mimi naambia kuna vitu viwili. Kuna Kiingereza ambacho tunachokifahamu Tanzania ambacho ni bookish mostly. Ni more academic. Unazungumza imperialism was exploitative, sijui nini.
Syntax yao hivi.
Hizo ni technical terms. Lakini Kiingereza kile unazungumza bwana, leo Ronaldo kaenda Manchester United, alafu Rooney amestaafu, fulani kapiga mpira ukagonga mtamba panya.
Yeah.
Hicho ni Kiingereza kingine sasa ambacho ukikutana nacho hicho
Hebu nakwambia, hebu niambie mtamba panya.
mtamba panya ndio hapo.
Niambie kwa Kiingereza. Utafuta vocabulary, mbona msamiati huo haupo?
Haipo. Yeah. Kwa hata sisi wenyewe tulivyoenda Marekani, adjustment inakuwepo.
Unakuna kichwa.
Yes, unajua Kiingereza, lakini unajua Kiingereza cha context ya Kiafrika.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaona, lakini ukifika kule wanadondosha Kiingereza cha context yao. Sometimes unaona unacheka na inabidi ucheke tu kwamba ngoma imepita kichwani. Lakini in the end with time unaweza kuadjust nao, kwenda nao misamiati yao.
Kabisa.
Unaona, na Marekani wenyewe wamejitofautisha na Waingereza. Kwa hiyo unaweza kujua unazungumza Kiingereza cha Kiingereza, wenyewe wanazungumza Kiingereza cha Kimarekani, kwamba hata kusema floor hii tunasemaga ile ground floor, alafu floor ya kwanza ndio ile ya nani ya ambayo inakwenda juu. Marekani ile ground floor ndio first floor. Wenyewe ni tofauti.
Unaona?
First floor ni ile unapoingia pale ndio ground floor.
Ndio wanaita first floor.
Yeah.
Unaona?
Ukizungumzia kwamba socket ya kuwasha taa, ukibonyeza chini ndio umeweka on. Marekani ukibonyeza chini maana umeweka off. Yaani wamechukua ile socket wameweka upside down. Kujitofautisha na Uingereza. Unaona, wewe bado unatumia kilometers nini, wewe unatumia miles, yard, si inches.
Miles, yeah. Wengine centimeter, pounds.
Unatumia weight, unatumia kilogram, unatumia zile nani pounds, ounces, bado wenyewe wanataka football wanachezea kwa miguu, wenyewe football wanachezea kwa mkono. Unaona? Kwa kila kitu wanataka kujiseparate.
Kila kitu tofauti.
Na hiyo ndio naambia watu kwamba Unapotakiwa kuwa umetawaliwa na mtu ili uweze kuendelea, you have to break what is called the colonial template or colonial blueprint. Kwa hiyo hata hicho kitu kidogo, mfano Marekani haiko katika nchi zilizotawaliwa na Commonwealth. Marekani ingia kufanya nini? Ukiingia kwenye Commonwealth, maana yake umeenda kuwa unakubali kuwa yule baba bado ni bosi wako.
Submissive.
Kwa submissive ndio Marekani salitawaliwa na yeye. Useme mpaka kipuuzi tu Commonwealth. Marekani eti afanye nini?
Hivi hayupo mle.
Queen ndio bosi wake. Wewe. Sisi tunabaki nchi zilizotawaliwa, kiongozi mpaka kufa kwenu ni yule yule queen. Hakuna.
Na tunatoa sadaka.
Na mnachangia.
Anglican.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu kama vya namna hiyo hapo. Kwa hiyo hata sio adjustment tumekutana nazo nyingi za kutosha. Yeah. Upande wa chakula wewe ilikuwaje? Kwa sababu unajua kuna watu ambao Switzerland wako karibu na Ufaransa, kwa hiyo huwa wana mixer tofauti tofauti ladha fulani na mazingira yetu. Sisi tunagonga mchicha wa kupika, wenyewe nagonga saladi mbichi. Ilikuwaje kuwaje adjustment ya chakula?
Chakula, alafu mimi ndo ile loko yani, unajua mimi wale watu loko kweli kweli yani.
Tumekula ugali maharage, wali maharage chuo.
Yaani kimchukua loko ehe. Yaani mimi nisipopata ugali nipate maharage. Maharagwe vyote unavyoita au nipate ndizi zile.
Yeah.
Unajua sikule Ngara ndizi ndo kila kitu. Yaani chakula chochote ambacho hakina maharagwe mimi sio chakula kwangu. Yaani kwa kama snack.
Yeah.
Yaani kama naona yani ni kitu tu chakula pembeni.
Yeah.
Kwa hiyo iliniwea vigumu kwanza. Nakumbuka almost miezi 2 nilikuwa napiga mkate ndugu yangu. Nilikuwa napiga mkate. Sasa mi tambi utanilisha vipi tambi ndugu yangu?
Yeah.
Sielewi yani. Unaona? Kwa hiyo lakini baadaye kama unavyosema nikagundua kwamba kuna maduka ya Kiafrika. Kwa hiyo unaenda African store unachukua kitu, kuna maduka ya Wahindi, sijajua Wahindi wanatoa wapi vyakula vya Kiafrika, lakini wao ndo wanauza yani. Yaani Wahindi ndo wanauza vyakula vingi vya Kiafrika. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kununua, baadaye nikaanza kupika, nikaanza kupika mwenyewe. Alafu baadaye unakutana na dada. Unajua utamaduni wetu ni mtamu sana, sikudanganye. Yaani unakutana na mdada wa Kiafrika, halafu anakuwa dada. Ya wakati mwingine anakwambia leo jioni usipike, njoo menu iko tayari. Unaona?
Yeah.
Wakati mwingine unanunua vitu, unampa, labda wewe uko unaosha vyombo, yeye anapika. Yaani mnasaidiana hivyo hivyo yani. Unaona? Alafu tunakula kwa group. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ni unakopa namna hiyo, unakutana na watu wanakwambia baadaye chakula, lakini unakuja kuzoea na baadaye unajifunza chakula kingine tofauti. Kwa sababu nadhani test ya chakula ise ni namna ulivyozoea.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kuna chakula fulani ambacho unasema mimi siwezi kula, lakini ukishakizoea. Mimi nilikuwa sili cheese.
Yeah.
Cheese ni nini kwa Kiswahili? Na yani sio kwamba yani sijui, lakini kwa sababu sinayo.
Yeah. Hatukuwa na cheese lakini yeah.
Mimi sijui yani sikuwahi kuwa nayo, sikuwahi kula. Unaona?
Unakumbuka tulivyokuwa pale, tulivyokuwa jana Mlimani City, tukauliza chakula pale, wakasema cheese mayai, akasema cheese, wameandika cheese ile cheese kama cheese kichaa.
Wameandika sasa nani?
Hakuandika ile cheese ile ya hivi. Kwa hiyo unaona kwamba cheese ni utamaduni mwingine.
Ni utamaduni mwingine, kwa hiyo ni la Kiswahili wakati mwingine kinaweza kuwepo, lakini nadhani hakuna msamiati wa kujitosheleza. Najua Kiswahili chake kipo sure, msikilizaji utusamehe, lakini tutakipata obvious. Kwa hiyo lakini sasa hivi yani napenda sana.
Mimi nakula cheese aina moja tu.
Yani ndo
Lazima iwe yellow American cheese. Kuna aina ya cheese inaitwa yellow American cheese.
Ah, okay.
Aina yote ile sili. Na hiyo cheese lazima iwe kwenye cheeseburger au niweke kwenye mayai.
Ah.
Nilikuwa napika mwenyewe. Ila sio vyakula mengine no.
Sasa Waswisi chakula chao, yani hasa winter, kuna chakula kinaitwa fondue na ingine inaitwa raclette. Tena mpaka leo sijui kama nafahamu kuitamka vizuri, maana raclette. Yani fondue ni cheese tu inayeyushwa, unakuwa unakula kwa vijiti. Unaona? Unaweza kutema madongo. Halafu raclette wanachemsha hivi viazi
Viazi Ulaya.
Ulaya, wanakataza tusivite viazi Ulaya.
Mviringo.
Viazi hivi vya kawaida, sio viazi vitamu.
Mviringo. Yeah, sio viazi mviringo.
Viazi mviringo. Wanakataza. Waishakataza usivite Ulaya bwana, wanakumbusha ukoloni hapo.
Ah.
Hakuna viazi Ulaya. Si unajua ule utamaduni kwamba kitu chochote kizuri sijui kuku sijui wa nini
Yeah. Lakini yule nzi yule wa kijani yule mkubwa wa chona tumuti nzi Ulaya.
hatumuite. Kwa hiyo wanaweka na cheese nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi siwezi, yani ninapenda sana. Wakati mara ya kwanza nisingeweza kula.
Yeah.
Lakini kidogo kidogo unajua unaongelea miaka 10 na unazoea chakula na unakipenda. Kwa hiyo kama ninataka kwa mfano viazi umeweka pale labda unatengeneza viazi vyako unaongeza cheese, Wafaransa wanaita fromage, Yani unakula na una enjoy vyakula.
Yes.
Kwa hiyo unakopa kidogo kidogo, unakopa na test na bado unaendelea.
Kwa asilimia kubwa sasa hivi, obviously tutakuja kuzungumzia masuala ya familia. Huwa most of the time mnafanya chakula mnapika wenyewe na restaurant sio mara kwa mara, si ndio?
Restaurant sio. Alafu sisi, mimi sasa sijui na bahati gani. Unajua mimi wakati mwingine huwa nasema nimshukuru Mungu na bahati. Mimi mke wangu yani anapika mpaka nikienda restaurant naanza kukosoa sasa, naanza kuwakosoa.
Yeah.
Naanza kuwakosoa yani restaurant kabisa yani ananitengenezea salad, nikiingia restaurant naanza kukosoa yani.
Unaona kwamba mbona kuna makosa?
Natoa manyota. Mbona hii restaurant, mbona salad dressing haiko vizuri? Kwa sababu wife yani ni mtu ambaye anapenda. Unajua wazungu wengi, kuna wazungu wengi ambao hawapendi kupika.
Yeah.
Na ni sio kama sisi utamaduni wetu kwamba tunaassume eti mwanamke ajue, lazima ajue kupika.
Lazima ajue kupika.
No, kuna mwingine kupika ni hobby.
Yeah.
Kuna mimi rafiki zangu wengi ambao mwanaume ndio hobby yake ni kupika. Alafu mwanamke hobby yake ni vitu vingine.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo mwanamke hapiki kabisa, mwanaume anapika. Mimi sijui nilibahatika vipi, sijui tu, lakini wife anapenda sana kupika na kupika kwake anachukua muda. Yaani kuweka hata vimaua maua, yani kupamba yani. Kwa hiyo nilimfundisha hata ugali, kwa hiyo anasonga ugali mpaka ugali wa muhogo kabisa.
Mpaka muhogo. Huyo grade A tunampa huyo ni mdengereko, sio mzungu tena eh.
Aishakuwa mdengereko. Aishakuwa mdengereko muda. Kwa hiyo anafahamu kupika na yani vyakula vile. Kwa hiyo chakula chochote ambacho nakipenda. Though nadhani kwa utamaduni ambao nao tayari tumeshajizoeza tayari, tunajikuta kwamba kila jioni hatuli chakula kama chakula complete. Jioni ni salad peke yake.
Okay. Utamaduni mzuri.
Asubuhi oats, labda tunaweka maziwa na nini, unakula hiyo. Alafu mchana ndo unakula labda menu ya kawaida. Alafu jioni unakula salad.
Oh.
Lakini mimi kama ni menu ya kawaida huwa ugali, mimi napiga ugali mpaka mara 4 mara 5 kwa wiki.
Eh.
Yaani unipeleke pembeni.
Mimi naweza kabisa ugali wa jana uliokula pale tuliopika jana.
Tupika.
Ilikuwa ni yani nimekuja Tanzania ile nakula ugali ilikuwa ni mara ya pili. Lakini Marekani last time nakula ugali ilikuwa ni mwezi wa 4 au wa 5.
Nini yani mi ugali yani da nikiukosa nahisi kama vile yani mambo yani ugali mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo yani inapikwa ugali afu namshukuru Mungu na mwanangu yule wa kike. Yani ugali kwake naye anapenda. Unaona? Kwa hiyo ni ugali mara nyingi basi na majani mengi mengi.
Safi. Tofauti na nani na tofauti na upande wa kibongobongo unashangaa kama saa 2 usiku unagonga enzi hizo uko kijijini unagonga kande alafu unashushia na mahindi ya kuchoma
Yes. Sasa wewe sikiliza, kuna mahindi ya kuchoma na yale ya kuchemsha kwa maji.
ya kuchemsha
Yaani ni mahindi yale yale lakini mbwembwe, yani kwamba naambia mahindi haya ya kuchoma afu mengine ya kuchemsha.
mbwembwe tofauti yani. Safi sana. Tunaendelea tena na mdau hapa. Maswali yanaendelea yako mengi mno. Sasa mkuu, wewe ulienda kama mwanafunzi Switzerland, Uswisi. Ilikuwaje kuwaje uendelee kuishi mpaka miaka 11, 12 naenda sasa hivi?
Swali zuri mzee. Kwa sababu unajua nadhani hapo ndo tunatofautiana kidogo. Wewe ulikuwa na umeset goals kabisa.
Yeah.
Unaona? Mimi nilikuwa na ule wa kusema niende kusoma afu baadaye naona nisipopata kazi kule Geneva nirudi nikahangaika huku Wizara ya Mambo ya Nje. Yani mimi ndoto zangu ilikuwa ni UN Wizara ya Mambo ya Nje. Yani wala sikuwa na yani kwamba natafuta sehemu nyingine, ndio ilikuwa ni hivyo yani kwamba niende UN au Wizara ya Mambo ya Nje. Nisikosa UN pale nitakuja nitapambana huku huku ndani nitaenda Wizara ya Mambo ya Nje.
Yeah.
Ndio maana nimefanya diplomasia. Lakini hapo hapo watu wanakudiscourage huko, bwana lazima mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Na mimi huwa siamini katika hilo kwa sababu huwa naamini kama nikiamini katika hilo itanizuia, nitajiwekea blocks kwamba nisiende.
Utakata tamaa ndoto zako, yeah. Blocks.
Kwa hiyo lazima niende, pengine huwezi kujua, kwa sababu siamini kwamba kuna hata huyo mtoto wa fulani aliyeanza naye hakuwa mtoto wa fulani na yani kuna nani option tofauti.
Ndio hivyo, yeah.
Kwa hiyo nilijikuta kwanza, nilijikuta nakaa zaidi kwa sababu nilipata kile nilichokuwa nakihitaji kabisa, kwamba nilikuwa nataka niende niwe Geneva, nifanye kazi na Umoja wa Mataifa, nijifunze lugha mbalimbali, nikapata hiyo.
Ndio. Ndio.
Nikapata hiyo. Na baadaye tena unajikuta umeoa. Umesema mambo ya familia labda tutaongelea baadaye.
Yeah.
Lakini unajikuta umeoa, familia iko pale.
Yaani unaanza maisha
Na imeandikwa kwenye Biblia kwamba utamwacha baba na mama, utapatana na mwenza wako.
na kabisa. Sisi kibongo eti tunatafsiri kwamba mwanamke ndo atamwacha baba na mama anafuata. Kwa hiyo mwanaume ukimfuata kule anasema, "Ah, mbona kaolewa sasa mshikaji huyu unamfuata."
Mimi nimewacha wazazi wangu Kigoma, niko zangu Marekani, naambatana na mwenza wangu.
Yani ndo hivyo. Ule unawacha yani. Ya, kwa hiyo yani unajikuta kikubwa mimi ambacho nakumbuka yani katika vitu ambavyo naendelea kumshukuru Mungu hadi leo hadi kesho. Geneva pale ni sehemu pekee nadhani duniani ambayo unaweza ukakutana na watu wanatoka nyumbani mara nyingi kwa ajili ya mikutano.
Yeah.
Unajua pale kuna mashirika ya kimataifa zaidi ya 300 na yote yanakuwa na mikutano mbalimbali. Acha sasa hivi COVID time ambapo kila kitu kimebadilika.
Yeah.
Kwa hiyo unakutana na watu tena wengi unakuta ni seniors kutoka serikalini, high profile, wanakuja unawasalimia, wengine unawapeleka mazingira mbalimbali kuwaonyesha mazingira.
High profile, yeah.
Na uzuri ni kwamba high profile akiwa huku ni high profile, akija kule anakuwa kawaida na anaenjoy maisha.
Kule ni mtu wa kawaida, anapenda kuwa kawaida, anataka kujifunza na yeye mambo mengi.
Yeye anajifunza na anakuwa ni mtu easy going, mnakaa mnapiga story lakini katika zile story unafundishwa vitu vingi. Unaweza ukajikuta kwa akili yako unasema nataka niende Tanzania nifanye hiki, alafu anakuambia, na ni mtu mzima, unaona kabisa ana busara zote na uzoefu wote, anakuambia mwanangu, usiende huko, fanya kazi yako. Unaona?
Nchi ikikuhitaji itakutafuta.
Kama itakuhitaji tutakutafuta, lakini maadamu una kazi nzuri na unaweza ukala, endelea. Hata swala la kuwa unakuta kabisa kwa hiyo ni mtu ambaye nimejikuta napata watu, kwa sababu kama unavyofahamu mimi nimekuwa na interest mambo ya siasa muda mrefu sana, muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo yani hata kama unataka kufanya kitu unakutana, imagine unataka kugombea nafasi fulani, halafu nakuta mtu alishapita nafasi ile, anakuambia mimi mwenyewe najuta, sikutaka kufanya hiki kitu, usifanye hiki sasa hivi, kwa umri huu fanya hiki, jinoe vizuri kwenye mambo ya technical, halafu baadaye utasaidia nchi katika mambo fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na wanayekuambia unaona kabisa ni mzazi, yani sio tu kwamba labda ni waziri au ni katibu mkuu au ni no, ni ana umri sawa na baba yako.
Ndio.
Kwa hiyo unamsikiliza, unaona huyu mtu anaongea kwa uzoefu na kayapitia haya yote.
Na akayapitia hayo anayazungumza.
Kwa hiyo unamsikiliza. Kwa hiyo unakaa pale Geneva unafanya kazi, lakini una zile baraka za kupata watu kutoka Tanzania fresh. Yaani ametua leo, umemchukua airport, mmeenda, umempeleka hoteli, jioni mnazunguka, mnapata kofi, anakwambia mawazo fresh, anatoka kule nyumbani. Na ni mtu ambaye anapenda nchi yake, sio kwamba ni mtu ambaye anachukia nchi yake. No, hasemi mabaya kuhusu nchi yake. Anaongelea mazuri, lakini anakwambia kaa hapa, fanya hivi, una fursa hii, itumie, jinoe, baadaye ukishakuwa umejinoa vizuri technically, sasa pengine hapo serikali inaweza kukuhitaji au shirika lolote la Tanzania linaweza kukuhitaji, lakini kwa sasa hivi kaa. Kwa unakaa kwa sababu pia umepata bahati ya watu ambao wanafahamu, wanazidi kukushauri
Yeah, hiyo hayo mawazo ni mazuri mno.
kabisa.
Kwa sasa hivi sasa nikuuliza swali mfano. Kwa sababu kitu ambacho tunaangalia ni kwamba in the future kwamba inakuwaje. Wewe kama wewe, what do you miss ukiwa miaka yako hiyo unavyokuwepo kule, unachokimiss Tanzania ni kitu gani na kitu gani na kitu gani?
Kaka, utakubaliana na mimi hiki kitu ninachotaka kusema kwamba kadiri unavyoishi mbali, unavyokuwa ughaibuni, ndivyo pia unatambua umuhimu wa nchi yako.
Yeah.
Lakini hii haimaanishi kwamba haupendi nchi unayokaa, kwa sababu nchi imekupokea, unakaa pale unapenda.
Ndio.
Mimi siku zote nilikuwa ni mtu ambaye ninatamani sana kwamba siku moja nitumikie nchi kwa muda fulani, kwa muda fulani, hata kama ni muda, hata kama ni miaka 3, lakini kwamba niko specifically nina present Tanzania au nafanya kitu ambacho nchi imenituma. Yaani hiyo ilikuwa ni ndoto yangu.
Yeah.
Lakini kama nilivyokuambia kwamba watu ambao wako kwenye hizo nafasi wanakuambia fanya unachokifanya sasa, ndio kitu muhimu, fanya unachokifanya. Lakini mimi bado mimi nina ndoto kwamba naweza nikaja Tanzania nikafanya kazi miaka kadhaa. Unaona, miaka kadhaa, kwa sababu mimi nadhani wewe mwenyewe unafahamu kwamba kuna umri unavyofika unaanza kuwaza tofauti.
Yeah.
Yaani hakuna kitu kizuri kwamba unafika hatua ile ambayo priority inakuwa sio pesa.
Yes.
Yaani kwamba mimi kipaumbele sio napata shilingi ngapi mfukoni. Hata kama mji tunaokaa kama mji wa Geneva ni mji ambao una gharama kubwa sana.
Kwamba unaongelea nyumba ya kukaa familia ambayo ina vyumba labda vitatu vinne vya kulala, unalipia dola 3,000, 3,500 kwa mwezi, unaona? Lakini yani katika hayo mambo yote ya gharama kubwa, unafika hatua unajua kwamba mimi kipaumbele sasa hivi sio pesa. Kuna ile fulfillment inahitaji. Fulfillment ni nini? Labda unaweza kusema wewe fulfillment mimi ni kuiwakilisha labda Marekani katika kitu fulani.
Ndio.
Unaona? Fulfillment mimi ni kufanya kazi nikiwa na familia yangu. Sitaki niache familia yangu pembeni. Nifanye kazi lakini niwe na uwezo wa kwenda kumuona mke wangu na watoto niwasalimie. Hii ndio fulfillment. Haijalishi ninapata mshahara kiasi gani, lakini ili kazi iweze kufulfill, niwe fulfilled katika hali ya kifamilia na katika hali ya kijamii.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndoto hiyo ipo kwamba ipo siku penginepo Mungu hajapanga. Unaona? Sisi tunapanga, tunakuwa na ndoto zetu, lakini Mungu naye anakuwa amepanga kitu kingine.
Yeah.
Penginepo haitakuja kutokea, lakini mimi bado naamini kwamba kuna siku nitakuja kufanya kazi, hata kama ni kwa mwaka mmoja, hata kama miaka miwili, sijui Mungu amepanga nini, kwamba nimeagizwa na nchi katika utaalamu wangu huu wa diplomasia kwamba nenda ukatetee maslahi na ukaitangaza Tanzania kwa kipindi fulani. Sijui nitakuwa nani, lakini mimi ndoto hiyo ninayo. Kama isipokamilika, Mungu atakuwa amepanga ndoto nyingine.
Ndio.
Lakini kwa sasa ninafurahi na kazi ninayoifanya. Unaona, ninafurahi na kazi ambayo nimeifanya kwa zaidi ya mwaka mmoja kama mshauri wa masuala ya uchumi na ajira kwa upande wa Afrika. Nilikuwa na nchi 43 na zikava. Ninafurahi na vitu vyote na opportunities zote ambazo nimezipata, kwa sababu opportunities zote hata kule UN ni kuna masuala ambayo yanagusa watu wa chini. Japo tena tukija kwenye siasa ni mambo mengine. Kuna mambo kibao unaweza kucriticize na Umoja wa Mataifa, mambo kibao. Lakini kuna vile visegment vidogo vidogo ambavyo hatuvioni.
Unaviona vinakuwa na impact nzuri.
Kwamba kuna mradi hata kama ni lakini ule mradi unaona kabisa unaenda kugusa maisha ya watu wa chini na serikali haijachangia chochote. Na hata kama kuna namna wengine wanasema na ile, na sio mradi kusema kwamba ni watu wanakuja kuchukua pesa nyingine. Unajua kuna ile watu wanaongea, ni kama mtu unamuona mzungu amekuja kutembelea hapa, amekuja kama tourist, anatumia hela hapa na kila kitu, alafu unaanza kusema ni beberu.
Ndio.
Lakini yule mzungu mbaguzi wa kweli kweli hatakuwa na haja hata kuja Tanzania. Ni wale watu wamejificha.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mpaka yule anakuja hapa tofauti, anaipenda nchi yako na amekuja kujifunza.
Ameipenda nchi yako kwanza. Anataka kujifunza culture yako.
Unaona? Na watu kama hao wengi sio wabaguzi kwa sababu wamekuwa lakini hao hao watu ndio ukimwona barabarani unasema hawa bwana sijui nini na nini.
Exposed tayari. Beberu.
Wakati sisi Geneva, mfano mdogo, ile nchi ina foreigners karibia zaidi ya 50% ni foreigners.
Yeah.
Kila wanapo, na wengine ni foreigners wamezaliwa pale na wakapata passport ni wa Swiss.
Yeah.
Ni canton kule, kama huko wanasema mikoa, wale wanatumia canton na nyinyi mnasema majimbo.
Yeah.
Unaona, ni kantoni pekee ambayo yani likipigwa kura ya swala lolote ambalo litaathiri watu wa nje au watu wageni foreigners, ile kura haipiti.
Yeah.
Kuna kantoni nyingine za vijijini ambazo penginepo hawajawahi kumwona Mwafrika wala Mchina, ni vijijini ndani ndani kabisa. Wale ndo wanapiga kura kumkataa Mwafrika, hawajawahi kumuona na Mwafrika hata kuja kuishi pale. Sijui kama unaona hii concept. Unaona?
Kweli kabisa.
Lakini wale wanaoishi nao wanapiga kura kukubali, japo wao ungesema sasa wameshakuwa wengi. Yaani tunaongea mfano kama California kwamba kuna watu wengi sasa kule ni changanyikeni, hata hata kutoa mfano.
Yeah.
Lakini Geneva unaweza yani unaingia benki mkurugenzi ni mtu mweusi, unaingia sehemu fulani mkurugenzi ni Bangladesh. Yani ni changanyikeni, lakini ni sehemu ile ile ambapo kama kura inapigwa ya kuangalia sheria zinazomkandamiza au kumdhuru mtu mgeni wanazikataa.
Nakumbuka nilikuwa nasafiri kipindi fulani na Swiss Air, tuko Zurich. Sasa kwa kuna tiketi yangu kama matatizo fulani. Kwa hiyo dada akajaribu kuifanya ikawa imeshindikanika. Akasema let me call my supervisor. Supervisor akaja ni mweusi mrefu. Unaenda Tanzania? Ni Mswahili.
Ni Mswahili, ndio hiyo, ndio hicho kitu.
Ndio sasa, oh, akanisaidia kila kitu kwa Kiswahili.
Ndio hivyo. Sasa yani ndo amefika huko.
Dada akabaki anashangaa. Nasema ya.
Ndio hilo swala penginepo tutakuja kuongelea siku nyingine, lakini ndio hilo swala concept ya ubaguzi. Ukimwona mzungu amekuja hapa kutembea, tena wale wengine wanaokuja kunyonya sijui wamekuja na laptop na sio wale wana mambo yao. Sasa kuna wale tourist wa kawaida, anapenda nchi, anapenda kujifunza culture na amewekeza kweli kweli, akaweka hela pembeni pembeni, akaja.
Ndio huyo unaanza kusema wabaguzi na nini nini. Kumbe wabaguzi hata hawafiki hapa.
Ndio hapo.
Hawahitaji hata kuja. Yani hawataki yani kusikia.
Yeye kajichimbia zake kijijini huko West Virginia huko.
Yani huko vijijini yani hata shule wengine hawajaenda. Wale original wabaguzi yani.
Ndio hapo. Yeah. Zungumzia kidogo kuhusiana na baadhi ya kazi umezifanya, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani ulikuwa unasafiri kwenda kufanya presentation katika nchi nyingi za Kiafrika na nchi nyingi za Latin America. Hata kama siponda specifics kwa sababu ya kazi, just overall kwamba mambo gani unayofanya sasa hivi uko pamoja na Umoja wa Mataifa?
Nimefanya vitu vingi tofauti tofauti, lakini nimekuwa siku zote nikijikita katika mambo ya biashara, trade. UN ni mambo ya ushindani wa biashara, competition policy or competition law unasema. Wakati nasafiri sana nilikuwa advisor wa Afrika, nilikuwa ni mshauri kwenye masuala ya ajira na uchumi bara lote la Afrika.
Kwa sababu ulikuwa na Ethiopia, West Africans ulikuwa
Kulikuwa lakini ile shirika lilikuwa na nchi wanachama 43. Kwa hiyo japo Afrika ina nchi zaidi ya 50 na mimi nilikuwa nadili tu na nchi 43.
yeah.
Japo kuna nchi nyingine nilikuwa naenda kwa sababu kuna miradi. Unaona?
No.
Kwa ile pale yani ni yale maisha ambayo mpaka leo hii kusema kweli namshukuru Mungu kwamba ile kazi sikuendelea nayo. Kwa sababu sikuwa napenda yale maisha.
Unapokuwa na familia,
Unafika sehemu uko airport unapigiwa simu, I say kuna mkutano Brussels, inabidi uende. Yaani hapo ulikuwa yani unajiandaa kumhagi mtoto na kumuona, lakini unampigia simu mtu anakuletea begi la nguo nyingine airport, ndio unabadilisha unaenda nchi nyingine.
yeah.
Kwa hiyo yani maisha, yani mimi mpaka leo hii, ndio maana mimi hadi leo hii ninachukia sana hotel. Yaani mimi naweza nikalala hotelini kama sina option nyingine. Lakini mara mia Airbnb kwa sababu nina yani kuna ile kwa sababu hoteli ni
Kuna feeling fulani kama nyumbani kiasi fulani.
kwa sababu mimi na associate hotel na zile yani na yale maisha yale niliyokuwa naishi, kwamba hoteli umekaa hoteli ya nyota 5 lakini haulali, uko kwenye mkutano mpaka saa 6, saa 7, saa 8 usiku, halafu saa 11 alfajiri inabidi uanze kuandaa mkutano mwingine, kwa sababu nature ya UN kuna mkutano na kuna mkutano kabla ya mkutano
Side meet, side agenda zinakuwepo nyingi kabla ile main event
na kuna mkutano wa kuandaa mkutano mwingine. Kwa kama una mkutano saa 3, kuna mikutano miwili labda mitatu ambao kwa mfano ile kama ni plenary meeting, ule mkutano mkubwa au high level meeting, kuna mikutano zaidi ya 4 5 ambayo ina kabla ya kuandaa ule mkutano mwingine, ya kuandaa hoja, mkutane hoja hizi ndio tunaendelea yani vitu vingi sana.
inapelekea kuandaa ile main.
Kwa hiyo unakuta unaenda hotelini unalala masaa 3, unaamka tena unaingia kwenye mambo ya negotiations, mpaka unajikuta unaanza kunywa sasa coffee sana kwa sababu ili usilale usisinzie. Kwa hiyo nina associate hoteli, hayakuwa maisha mazuri. Ndio nadhani ndio maisha mabaya ambayo niliwahi kuwa nayo ambayo mpaka leo hii sipendi kusema kweli. Lakini sasa hivi kwa mfano kuna mradi tunafanya nao. Ni mradi ambao unaangalia uwezekano wa kuinvest Afrika, lakini wanataka kuinvest sana sana Tanzania. Unaona? Kama nchi ambayo wanaamini kwamba ina potentials ya mambo ya amani ukilinganisha na nchi nyingine ambazo zimetuzunguka. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia ana amani atakataa, anasema tunaoga. Lakini kuna namna wao wanavyoangalia amani.
Kuna pillars ambazo zipo, unaona, yeah, kuna pillars ambazo yes, unaweza fujo zinatokea hapa na pale, lakini kuna zile tunasema kwamba ni blueprint kwamba hizi hapo ukiviangalia hawa watu kupigana ni ngumu mno, vita wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna sehemu zingine sawa, unaweza kutoka hakuna amani, lakini unaweza kwamba by nature ingredients za fujo zinaweza kutokea hapa northern versus southern, maybe group moja la, lakini hapa hakuna mambo makubwa.
Unaona? Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hata kama ikitokea fujo, najua ni kwamba vurumai hapa na pale zitaisha baada ya dakika chache, maisha yanaendelea.
Kwamba mtu anajua kabisa naweza nikaja pale nikatembea sehemu fulani nisipigwe risasi. Unaona?
Yeah.
Yani kuna vile vitu wanaviangalia. Kwa hiyo wajaribu kuangalia uwezekano wa kuwekeza Tanzania katika mambo ya training na mambo ya solar energy. Unaona? Sasa wamechagua Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine huwa mimi kwa mfano kazi yangu naifanya ni kuangalia kama huo mradi unaweza kufanyika. Kwa hiyo unafanya feasibility study kwamba je, yani kwamba je mradi wenyewe tunaofikiria unaweza kufanyika? Kwa ndo kazi hizo. Sasa kufanyika kuna sehemu moja ambayo ni ya mambo ya sheria, mimi na deal kwenye upande wa sheria na legal feasibility study.
Yani kama vile unaenda kujenga, unataka kujenga daraja sehemu fulani, sasa kabla haujaangalia wakandarasi na nini, unaangalia je, hivi kwamba tunaruhusiwa kujenga pale?
Ya sheria zinasemaje?
Sheria zinasemaje? Kwa mimi niko na dili na hayo mambo sasa hivi.
Kama mtu akihamishwa sheria inasemaje? Kila kitu.
Sheria inasemaje? Sheria ya Tanzania inasemaje kuhusiana na hayo mambo? Kabla hata hamjaamua kwamba tunafunga virago sasa, tunaenda kuongea na wataalamu ambao tunataka tuwaambie, tuwauzie idea yetu, tuwauzie wazo letu la huu mradi.
Yeah.
Lakini tujiridhishe kwamba kabla tujaenda kuambia kwamba tunataka kujenga nyumba hii, pale tunapotaka kujenga wanaruhusu, sheria zenyewe za nchi zinaruhusu. Mimi niko kwenye sasa hivi nafanya mambo, ninaendelea nafanya utafiti kuangalia sheria zetu zinasemaje kuhusiana na huo mradi, halafu baadaye sasa ndo tunaweza kuja na jopo la wataalamu ambao wanatoka kule wengine, na tukaomba kukutana na wataalamu wa huku kuweza kukutana pamoja na kuangalia uwezekano wa hicho kitu kufanyika.
Mkuu, unafanya mambo makubwa mno na mambo mengi tunaona kabisa ni ya faida kubwa kwa watu wengi katika bara la Afrika na hasa nchi ambayo umetokea Tanzania.
Kabisa kabisa. Na hasa huo mradi kitu kikubwa mimi ambacho siku zote, yani mimi katika kazi zote ambazo nazifanya huwa na, yani swali langu nilojiuliza kabla ya mshahara, huu mradi au hii kazi inagusa vipi watu wa chini?
Yeah.
Penginepo nakuwa biased kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa chini na nimetokea sehemu ya chini na watu wengi wa chini ndio ndugu zangu. Yaani mimi unaweza kukutana na watu wengi labda vijijini, hao ndo ndugu zangu ambao wana maisha ya chini, ndo ndugu zangu. Kwa hiyo kama mradi unagusa wale watu wa maisha ya chini. Kwa mfano haya mambo ya kuweka sola vijijini, huo mradi, naona kabisa kwamba kuna watu wanaenda kupata mwanga.
Yeah.
Na ukisha kuwa na mwanga, mtu anaweza akakaanga karanga pale akaenda kuuza. Baada ya kukimbia saa 12 jua limezama, akaendelea kuuza mpaka saa ngapi?
Au
Kwa soko likachangamka, watu wakaweza kuuza bidhaa zao, pengine na huduma zao.
wanafunzi wakasoma masaa mengi mpaka usiku.
Wakasoma, watoto wakasoma. Kwa hiyo ni kile kitu ambacho kinagusa mimi, kitu chochote ambacho kinagusa maisha ya mtu wa chini, automatically nakipenda. Inaweza isinipe mshahara wa kutosha kwamba napata hela ya kutosha, lakini madam naweza nikapata hela inayoweza kulipa kila kitu ninachokihitaji, anasa naweza nikaweka pembeni. Ba ile yani.
Yeah.
Unaona? Na nikasema bata nina sacrifice, lakini kuna kitu nakifanya kinagusa maisha ya wahitaji, kwa sababu kaka, wewe umepata fursa kuwepo hapa, unaona kuna watu wahitaji.
Ndio. Kweli kabisa.
Hatuwezi kuwa na pesa ya kuwapa, lakini kama unaweza ukatumia talanta yako na ukatumia uwezo wako na ukatumia kazi unayoifanya ikawafaidisha wale watu, kwangu mimi ni baraka, ndio fulfillment.
Yeah. Sasa mkuu, tuzungumzie kidogo kuhusiana na familia. Nimekuwa nakwambia familia, familia tutaongelea baadaye.
Familia huko.
Swali la kwanza. Wewe ni Mtanzania, ni mtu mweusi. Mtu wa Ngara.
Ngara huko.
Hujaoa kabila lako, umeoa kabila lingine.
Yaani hapa nikiongea tu mtu anajua huyu mtu wa Ngara huko, huko Ngara Ngara.
Umeona? Umeoa kabila lingine ambao kabila kwa watu wengine wanaita kabila la wazungu. Ni kabila kama kabila lingine na wenyewe wana utamaduni wao. Nianzie kwanza, hakukuwa na changamoto yoyote ile pale kwa upande wa familia au kwa ujumla kwako kwao, wewe kuoa kabila lile na yeye kuolewa na kabila lako kwa ujumla, au mweusi kuolewa na mweupe, mweupe kuolewa na mweusi, ilikuwaje?
Hilo swali kaka, ni swali zuri sana. Na napenda nisisitize kwa hili kabisa. Penginepo kuna mtu anaweza akawa ananisikia akawa alishawahi kuwaza mawazo. Katika vitu vibaya ambavyo akili yetu au mawazo yetu yanaweza kuvifanya ni kuweka watu katika magrupu. Na kwa bahati mbaya akili zetu za kibinadamu ni rahisi sana kuwaweka watu katika mafungu, kwa sababu inakurahisishia mambo ya kusema Waafrika wako hivi, Wazungu wako hivi, Wahindi wako hivi.
Ndio.
Kuwaweka watu katika umoja wao na kuwa stigmatize. Unaona?
Give bad name to a dog.
Kabisa. Yaani inakuwa rahisi kwa sababu hushughulishi akili. Lakini mimi mpaka leo mpaka kesho, unless kuna mtu labda atokea na convince kweli, mimi naamini binadamu wote, hakuna kabila wala rangi ya mtu wala dini ya mtu inaweza kugeneralize namna watu walivyo.
Ndio.
Kwa hiyo Waafrika, kuna Waafrika tuna roho mbaya sana na kuna Waafrika tuna roho nzuri sana. Yaani wote tupo, yaani tumechanganya. Wazungu hivyo hivyo. Lakini ndo sisi tunapenda kunaweza kusema bwana, wasichana wa kizungu wako hivi, wanawake wa Kiafrika wako hivi.
Ili iwe rahisi kwako, labda
Kujustify
usiengage ubongo wako kufikiria zaidi, kwa unaweka pamoja. Kwa mimi nilipata bahati, na nadhani nisiseme pia ni bahati kwa sababu hao watu wapo sehemu zote, kukutana na familia ambazo hivi hivi ulishawahi kuona kwamba unaenda kwenye familia labda ni ya kizungu, unakuwa free mpaka unaanza kutunga sheria kwenye familia zao. Sijui kama unanielewa hapo.
na kupata vizuri kabisa.
Yaani unafungua friji unakuta hamna labda yogurt au hakuna kitu unachotaka kukila, unanuna. Umeshakuwa mwanafamilia yani. Kwa sababu unaona hakuna ubaguzi, uko free. Yani from day one kwamba hakuna element yoyote ya ubaguzi. Mimi mke wangu kwa mfano amesoma high school Marekani. Ndugu zake wengine wote wamesoma nchi mbalimbali japo ni Wajerumani. Wana exposure. Ndio maana tunasema ubaguzi si rangi ya mtu inayo determine ubaguzi. Ni uwezo wa kuelewa.
Kweli kabisa.
Wazungu wengi wabaguzi hawajapata nafasi ya wengi, unakuta wengi ni maskini. Mimi nasema kweli, wengi uchumi vijijini uchumi wake ni mdogo sana.
Na hawajatoka nje ya miji yao midogo,
Kwa hiyo kadiri anapokuwa maskini ndo anaweka hasira kwa watu wengine.
wanakuwa kama roho mbaya.
Wanaunda kamati ile ya roho mbaya. Anaamini kwamba umaskini wake umetokana na wageni kuja kuchukua fursa.
Yeah.
Lakini wale wazungu ambao hata kama sio matajiri lakini wana ule uwezo wa kusafiri, exposure wa sehemu mbalimbali, unakuta kabisa hawana habari hiyo.
Exposure na
Kwa mimi nilivyotambulishana naye, penginepo nilipokutana naye, of course obvious unampenda kwanza, unarusha nondo.
yeah. Unatema sera.
Unatema sera, sera zinakubalika. Au sasa kuna ule muda unaenda kutambulishwa. Alafu mimi siku moja nadhani tuliongea ukanipa kitu kimoja kikubwa, na mimi naomba nikushukuru hapa hapa kwenye kamera. Katika watu ambao wananiimpress na wamekuwa role model in one way or another ni wewe. Ukasema unajua leo hii mimi hapa nikimchumbia Mchaga nikaenda kutambulishwa kwao nikakataliwa, naweza niseme labda ni ubaguzi kwa sababu ni mweusi mwenzangu.
Yeah.
Lakini ukimchumbia Marekani au whatever, Mfaransa au Mjerumani, ukaenda nyumbani kwao ukakataliwa, penginepo labda kwa sababu nature, kwa sababu wote bahati nzuri tumebahatika, wewe una binti na mimi na binti, kwamba binti akikuletea mtu unaweza kuwa na feeling penginepo ukawa una doubt, uka express zile doubt kwa sababu unamtakia mema binti yako, unataka awe na usalama, unaona.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini ukienda utaassume moja kwa moja nimebaguliwa, ndio maana nimekataliwa.
Exactly.
Ulitoa huo mfano, it was for me the perfect example ever someone could give. Unaona? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba penginepo kwa sababu unawajua watu, hata wangesema aise wewe hatukuonioni kama unaweza ukamfaa mwanetu, why not? Na relax kabisa kabisa. Lakini kwa bahati nzuri nilirusha nondo, sikakubalika, nikapelekwa kwenye familia. Unaona? Kwenye familia sasa. Yaani hivi uliwahi kumtambulisha mshikaji nyumbani, alafu mshikaji akawa ndo yeye anakupa habari za nyumbani? Sijui kama mnanielewa yani. Yaani unamtambulisha
Anakuwa chawa wako. Wabongo anakuambia anakuwa chawa wako.
yani zaidi ya chawa. Yaani amekubalika nyumbani kwenu, hadi nyumbani kwenu familia yenu inampa baadhi ya information ambazo wewe hujui. Labda nakuja nakwambia sasa unajua dada yako tunaandaa kikao cha harusi. Labda ulikuwa hujaambiwa yani, lakini ana information zote yani. Kwamba ameshakubalika kwenu hadi amekuwa mtoto wa nyumbani. Sasa mimi ilitokea nilivyotambulishwa kwenye ile familia. Nikaanza kwenda biking na baba mkwe. Unaona? Tukaanza yani ikawa kwamba mimi baba mkwe ananialika yani. Wakati wife labda yuko Uswisi. Kwa sababu naye tulikutana Uswisi naye alikuja kusoma kama mimi. Kwa hiyo wote pale ni foreigners. Unaona?
Yeah.
Ananialika bwana, leo tunaenda trip ya kufanya biking kwa sababu na mimi unajua watu tu kule vijijini.
Yeah.
Napenda sana baiskeli sana. Unaona?
Japo zamani ulikuwa unapenda baskeli kama shida kupeleka mizigo mahindi na viazi na ndizi sehemu nyingine. Sasa hivi biking ni for fun.
Kaka siwezi kuongezea hapo, umemaliza kila kitu. Unaenda kusaga ndugu yangu. Tena ukipewa baiskeli, mzee mimi alikuwa na baiskeli yake.
Zile sheng shang.
Unaigusa vipi?
Ilikuwa ni sheng shang au swala.
Swala, unagusa vipi swala yake? Unaomba maombi kabisa mapema. Baba, naweza nikatumia hiyo baiskeli kwenda kusaga.
Nyororo sikatike.
Tena ni kwenda kusaga. Useme eti naweza kutumia baiskeli kwenda kupiga misele na no. Naweza kutumia ile baiskeli yako kwenda kusaga. Ole wako mudguard, nini zile taa zile side mirror. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nikawa nimefika level ile kusema kweli. Yaani kwamba nimeshakuwa mwanafamilia mpaka nimepitiliza. Kwamba naweza sasa naanza kuweka sheria kule yani. Si yani sasa Afrika wakati kitu tuna mbwembwe zetu.
Matumbi akipata chansi utamtaka ubaya.
Nafika mbona friji haina hiki?
Yeah.
Unaona? Wanaenda wanunua.
Au unachukua, alafu baba mkwe ana tabia moja, kuna sehemu huwa anaweka pesa kwamba in case unahitaji kwenda kununua kitu, labda sisi tunajua tumetoka Uswisi, labda tumesahau kuchange pesa, hatuna pesa za kule.
Yeah.
Kuna sehemu kabisa kuna kibubu kwamba kama unataka kwenda kununua supermarket unaenda pale unachukua pesa unanunua kama umesahau pesa zako.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi hiyo changamoto ndio maana ni kuna marafiki zangu ambao wakiniambia ubaguzi wa kukutana nao na I feel that ninaonea huruma kwa sababu upo, lakini no, naona nilipata hiyo nikakubalika na ishakuwa sasa familia, na ile kwamba unaona kabisa kwamba hata kama ikitokea mtu akikwambia kitu fulani, unaona, yani una relax.
Yeah. Ubaguzi upo lakini sio kwamba kila kutana na mtu ni ubaguzi. No.
Yani ni wale watu wanaweza kuniambia wakanikosoa moja kwa moja na nisiumie wala nisiogope chochote, kwa sababu mwanafamilia, nishakuwa kama mwanafamilia pale.
Yeah. Okay. Harusi ilikuwaje? Ilikuwa na watu 800 kama kibongobongo vile au ilikuwa ya watu wachache na familia wachache?
Mbwembwe nyingi kama ilikuwa na mbwembwe nyingi ilikuwa I said, alafu najua mpaka leo hii hatujafanya harusi ile ya kanisa kwa sababu tulitaka kufanya mwaka jana, COVID ikaingilia.
Yeah.
Tulishachukua ukumbi, nishaanza kuambia watu sasa waje kutafutia visa, kwa sababu sisi tunataka tufanye harusi mbili. Moja tunaifanya kule ya kanisani na nyingine naifanya kule kijijini kabisa, yani Ngundusi, yani ndani kijijini, ni kijijini nakotoka ndo nataka nifanye, lakini COVID ikashindikana, na kwa sababu tulikuwa na connection ya kati ya kufanya kule na kule, tutaka yani tunafanya huko afu baadaye tunakuja na familia tena tunafanya huku, tukawa tumepost.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini tulifanya harusi ya kiserikali ile ambayo unaijua.
Yeah.
Hakuwa na watu wengi. Mimi walikuja kama watu watatu ambao nilikuwa nasoma nao, lakini alikuja pia bosi wangu wa UN ambaye niliingia akawa bosi wangu ambaye ananisupervise, lakini baadaye akaja kufanyika kama yani kama mama yangu kabisa.
Familia.
Unaona? Kwa hiyo yeye ndo alikuja mpaka akasign makaratasi, kwa sababu ni function ndogo, uwezi tena unaanza kusumbua watu, uchukua visa njoo na siku ngapi na nini, hamna. Kwa hiyo hakuzidi hata watu, yani kama walikuwepo watu wengi hakuzidi watu 45.
Which is very reasonable kwa Western.
Kabisa kabisa.
Hamna mbwembwe nyingi. Wala yeah. Okay. Maisha ndio yanaendaje sasa hivi na familia, naamini una watoto wawili.
Bwana, maisha ya ndoa hivi, unajua mpaka sasa hivi ndo nina justify kwamba Waafrika tumeona mbali ile kusema kwamba watu waliooa tuwape heshima zao.
Yanaendaje sasa hivi? Yeah.
Wewe unajua kwamba kuna ile culture ambayo unaweza kuwa unafanya kazi sehemu fulani hapo cheo hakipandi, unajiuliza kwa nini?
Yeah.
Lakini kumbe wewe cheo hakijapanda tu kwa sababu unagundua kwamba haujaoa. Mimi nakwambia hii ni kwamba huaminiki, yani huaminiki.
Huna foundation. Huaminiki.
Ndoa ina changamoto.
Yeah.
Na mimi huwa najaribu kukataa kabisa kwamba mtu anaposema kwamba ndoa ina changamoto kwa sababu umeoa utamaduni mwingine. No. Anaweza kuwa ni mtu umetoka kijiji kimoja na changamoto, dini moja, kabila moja,
Dini moja, kabila moja, darasa moja, bado changamoto zipo.
changamoto zipo kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwa ndo maana nikaja kukumbuka kwamba kumbe ndo maana kuna logic kwa nini tunawaheshimu watu ambao wako kwenye ndoa. Tunawaheshimu kwa sababu kuishi na binadamu mwingine pikapakua sio ile kwamba unakutana mtu amependeza nini unamtamani, a. Yaani kuna ile miaka miwili tatu nne, tena una miaka mingapi sasa hivi ya ndoa?
11 kwenda 12.
11. Yaani yale mambo ya kutamaniana yalishaondoka.
Yeah.
Ushabaki ni ndugu yani.
Yeah, unaenda mwaka 12 sasa.
Halafu mbaya zaidi sasa katika challenge iliyopo sisi, mtu ambaye ameoa labda utamaduni tofauti, labda wewe uliyemuoa Marekani au mwingine mimi Mjerumani au watu wengine, vile vitu ambavyo vinakuwa attractive mwanzoni ndio hivyo vitu vinakuja kuwa changamoto. Kwa hiyo unajua kama siku moja kusema opposite sijui zina attract.
Yeah.
Yani mimi naona kuna baadhi ya vitu naviona kwa mtu ambaye ni tofauti na mimi vinakuwa attractive kwangu.
Yeah.
Au binti wa kizungu amekuona vitu vingi ambavyo ni vya Kiafrika, swag, originality, social nini, anakuona hivi vitu ndio vitu viko attractive.
Yeah.
Kadiri mtakavyoendelea kukaa pamoja, vile vitu ndio vinakuja kugeuka sasa kuwa changamoto.
Yeah.
Kwa sababu mara ya kwanza unaviona kwa sababu unaondoka, lakini mara ya pili, kwa mfano mimi swala la muda precise imenichukua muda mimi kuamini kwamba wife anaweza kanuna kwa sababu nimechelewa dakika 20.
Yeah. Yeah.
Simuelewi.
Si dakika 15 tu 20 jamani.
Kwambia mama, unataka kufanya maisha yangu kuwa magumu. Tangu lini dakika 20 ni tatizo mama?
Lakini ndio hivyo utamaduni wao.
Kwa sababu yani nimetoka kazini na anapiga simu, unafika saa ngapi?
Nakuja.
Nakuja. Kibongo bongo mwanangu. Nakuja. Kumbe mimi Nafika njiani nakutana, unajua kule kama nilivyokuambia Afrika, yani watu wengi wa Tanzania wanakuja kwenye mkutano. Nakutana na mtu bwana ametoka labda ofisi ya mwanasheria mkuu wa Tanzania, amekuja kwenye mkutano. Nakutana naye, bwana twende tukapige kilaji. Unaona? Tunaenda tunapata kofi au tunakunywa whatever tunachokunywa, baadaye naenda nyumbani. Au wakati mwingine nampeleka nyumbani kabisa, kufika nyumbani. Kwa sababu na utamaduni huo kwamba watu nikimwona Mtanzania yuko pale namkaribisha tunaenda nyumbani.
Nakurudisha nyumbani ya.
Unaona? Sasa umezidisha dakika 20 au muda umepita, mtu amenuna, haumuelewi. Unaona? Lakini anakwambia mimi nilikuwa nimeshapanga, nimeweka kitu labda kwenye oven au nimetengeneza salad, muda fulani tunakula, baadaye muda fulani nitampeleka mtoto kulala, baadaye labda tutaangalia movie pamoja. Yaani kwamba wana plan kila kitu. Unaona? Kwa hiyo unavyoharibu dakika 20 ni nyingi kwake. Kwa hiyo changamoto kama hizo za utamaduni, wakati mnaoana au wakati mnaonana mna date, ile simplicity ya Kiafrika kwamba tumerelax ilikuwa attractive.
Yeah.
Kwa sababu naona kama vile ni hawa ni watu ambao hawa maisha yani hawayanani sana, kwa sababu imefika kipindi sasa unaambiwa wazungu wanakuwa strict too much kiasi kwamba unakuta mtu anakimbia anaenda sehemu na haraka haraka, unafikiri anaenda sehemu fulani, kumbe haendi kufanya chochote kile. Unaona? Lakini yani ndio hizo changamoto kwamba vitu ambavyo vinawavutia, vinakufanya umuone mtu anavutia.
Yeah.
Yani vitu ambavyo kwa mtu unavutiwa navyo, ndio hivyo vitu mkiishi pamoja baada ya muda fulani ndio changamoto.
Yeah. Ndio.
Lakini mimi huwa nawaambia watu hakuna tatizo lolote la kuwa tofauti, wala hakuna tatizo lolote la kutofautiana, wakati mwingine hata na kugombezana. Kitu pekee ambacho ni muhimu ni kwamba katika kule kutofautiana mmefikia sehemu mkaelewana. Na ndio huwa napenda hata watoto wapate hiyo image, kwa sababu nakuta kuna watu wengine wanakuambia, unajua kama mnagombezana wewe na mke wako na nini, hakikisha watoto wasiwepo pale.
Ndio.
No, watoto lazima wajue kwamba siku zote haziko sawa. Kuna siku baba na mama wanaweza wakatofautiana, lakini the most important thing basi hicho ndio kitu muhimu wanajifunza baadaye kwamba je, katika kutofautiana kwao wamefikia mwafaka wakaresolve tofauti zao.
How do they resolve? Hicho cha muhimu mno. Yeah, umeeleza mambo mengi sana, ni muhimu mno na ni nondo muhimu zaidi. Kwa hiyo kwa kusummarize masuala ya familia, nikuulize tu swali la mwisho hapo. Do you enjoy life la maisha ya ndoa ukiwepo kule? Je, au unaona kwamba ukimchukua mke wako na watoto ambao sasa hivi mkiishi katika maisha ya Kitanzania, adjustment itakuwaje kwa ujumla wake?
Bahati nzuri mimi mke wangu kwanza ndo amekuwa akiniomba tena, yeye ameshani propose kabisa kwamba ifike kipindi twende Ngara tufuge mbuzi tulime mashambani tukae kama miaka 3 4 tuko kule tu. Yaani ndo kazi zetu ndo hizo hizo yani tunafanya.
Relax, yeah.
Na mimi kama mtu ambaye nimetokea huko, of course I find this idea attractive. Na hisi kama yani ni idea naiona kabisa ni nzuri. Lakini sasa realistically lazima ujipange.
Lazima ujipange
Ujue watoto shule itakuwaje? Unaona? Naweza nikawapeleka shule ile, lakini je, nitakuwa nimewatoa Geneva ambapo pale kila kitu wanasoma kwa Kifaransa na kwa Kijerumani. Unaona? Halafu kuna kwa Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza. Na. Yes. Sasa akija huku atasoma lugha nyingine, inabidi aanze tena upya. Unaona?
au mwanze kwa utaratibu wa online homeschool kuna process ndefu.
Sasa ukifanya homeschooling pia changamoto yake kwamba yeye anataka tu enjoy kuwa na nature, tufuge kuku wetu, tuwe na mbuzi kidogo yani sasa ule muda utakaa kwenye homeschooling lakini huta enjoy ile maisha ulikuwa unataka. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado mimi nakipima kuangalia, lakini ninaamini kwamba ni wazo zuri, ipo siku utaifanya. Kwa hiyo alafu mimi pia ninaamini kwamba kila sehemu ina changamoto yake.
Yeah.
Huwezi kupata sehemu ambayo ni perfect. Unaona?
Yeah.
Kule familia kuwepo familia kule, kama hivi niko hapa, yuko na deni na watoto wawili. Ingekuwa hapa hata nisingewaza, lakini mimi sasa hivi hapa nawaza. Naona kabisa kwamba nimemwachia mzigo mkubwa, kwa sababu hamna jirani, hamna shangazi, hamna nani, hamna msichana wa kazi.
Hamna usigelo, hamna usiboy.
Yaani yeye ni masaa, yani yuko na watoto muda wote. Akija huku tunaweza kupiga hata watoto watatu, wanne, watano. Ataenjoy kwa sababu mtoto mwingine anacheza kwa mjomba, mwingine yuko kwa jirani, mwingine msichana wa kazi anasugua. Yaani kila kitu kiko easy.
Yeah.
Kwa hiyo tukija huku kuna vitu vingi tutavipata vizuri, hasa swala zima la kijamii. Unaona, kuwa na maisha ya kijamii, chakula. Mimi yani ukiongelea chakula, watu ambao tumezaliwa vijijini, unajua umuhimu wa kula chakula ambacho yani embe unalichukua lina utomvu.
Yeah.
Yani embe lina Linalia machozi yani, embe linatoa chozi.
Yeah.
Yani umetoa mtini.
Lenyewe.
Ni tofauti na kula embe limekaa kwenye meli miezi 3 ndo limefika Ulaya. Virutubisho vyote hamna. Mchicha umekaa sijui muda gani. Mchicha unaona kabisa unalia yani. Unaenda pale kwenye genge unaona mchicha bado unatoa. Yani na udongo udongo upo. Unaona?
Yeah.
Chungwa unakula chungwa lina mbegu. Unakula chungwa kule halina mbegu, limewekewa vitu vingi vingi. Kwa swala zima la chakula na swala zima la afya, mazingira, hewa safi, watu wazuri.
Kweli kabisa.
Yani huwezi kulinganisha, ni next level kwa Tanzania. Lakini hiyo kitu ingeunganika na huduma za jamii, afya, hospitali, kwamba ukiumwa leo unapata huduma nzuri. Yani ingekuwa ni perfect. Kwa hiyo kule kuna changamoto na huku kuna changamoto. Kwa hiyo mimi ndio maana siwezi huwa nasema kwamba ukisikia mtu anasema aisee huku kuzuri huku kubaya, ni kosa. Kule kuna mazuri na mabaya yake.
Kuna mazuri na mabaya na kuna mazuri.
Huku kuna mazuri pia na mabaya yake. Huwezi kupata vyote. Ingekuwa rahisi hivyo basi maisha tungekuwa na kiburi sana. Kwa kila sehemu lazima tukutane na changamoto kidogo, ndo ni spice ya maisha kwa kweli.
Kweli kabisa. Asante sana. Mkuu, na swali moja. Wewe tumejuana muda mrefu sana na tunafahamiana muda mrefu sana. Wewe waelezee wadau, mimi na wewe tunajuana vipi, umuhimu wangu kwako, kwako kwangu, mambo kama namna ile pale inakuwaje kuwaje kwa ujumla wake?
Wewe ni legend kaka. Mimi nakwambia ukweli yani. Kama hujui naitoa exclusive kaka. Wewe ni legend. Mimi katika watu ambao kwanza mimi nikipokea simu yako, mke wangu anaenda kulala, anasema hawa hamalizi. Anasema kama umepokea simu ya Ernest Makulilo haumalizi, maongezi sio leo. Kwa sababu kuna vitu vingi tunafundishana. Na hakuna maisha mazuri kama maisha ya kuendelea kuwa challenged. Yaani usibweteke kwamba nimefika sehemu nimetusua. Kwa hiyo naweza nikarelax yani nikaanza bata.
Yeah.
Yaani kwamba kila siku unaona kwamba kuna sehemu sijafika nataka kufika. Unanipa hiyo spirit kila siku. Na kwa sababu nimekufahamu tena muda mrefu kwamba pia ni mtu ambaye japo umetoka katika familia ambayo ni academician, lakini efforts zako na malengo uliyokuwa unajiwekea na kuwa specific kwamba unajua kabisa mimi nataka nifike hapa, lakini nitapita hapa, nitafika hapa, na whether inawezekana haiwezekani nitafanya. Muda huu nataka nifanye hiki. Hiki kitu mimi kinanimpress sana.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi mimi najivunia kuwa na rafiki kama wewe, kwamba tumetoka mbali sana na mpaka leo ninakuona ukiendelea kuexcel katika vitu unavyovifanya. Na japo sio rahisi. Sio rahisi kabisa, hasa ukiwa na familia, una kazi na unafanya mambo kama haya ya videos za YouTube.
Ndio.
Yaani kucombine haya, maana yake umejikana vitu vingi sana. Umejikana mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nakufahamu kama mtu ambaye ni ambitious. Yaani mtu ambaye unahitaji kitu na unalenga mbali. Na katika vitu ambavyo tumeshindwa wengi, siwezi kusema Waafrika, nitakuwa nimegeneralize pia, lakini watu wengi wa nchi zinazoendelea tumeshindwa ni kulenga mbali. Kama ulivyosema kwamba unamaliza chuo, unataka labda wewe unalenga ufanye kazi sehemu fulani, lakini labda miaka 10 ijayo hutakiwi.
Yeah.
Kwa sababu kadiri unavyokuwa na malengo ya muda mrefu ndivyo yanaweza kushape hata tabia yako ya kitu gani ufanye.
Ndio. Kweli kabisa. Sasa mdau hapa, kinachofuata ndani nikupe opportunity ya wewe kuniuliza mimi maswali.
Kabisa.
Maana mimi ndio nilikuwa nakupigia maswali mengi sana, maswali mengi sana. Uliza maswali ulionayo kwangu.
Jiandae baba.
Yeah.
Lazima nikuulize maswali mengi. Mimi swali la kwanza ambalo siku zote nimekuwa nikitamani kukuuliza na penginepo sijawahi kukuuliza.
Ndio.
Wakati unafika kule Marekani kusoma, changamoto ya kwanza kabisa ambayo ilikufanya au je, ulifika kipindi ukasema ah, mbona mambo magumu hivi kweli, nisilitakiwa nikae nyumbani zaidi?
Ndio.
Kwa sababu wewe najua nyumbani ni you have everything.
Yeah. Ndio.
Mimi naweza nikasema everything sio maana ya utajiri, sijui mamilionea, lakini everything basic ambacho unahitaji, kula, kulala, nini, yani kila kitu kipo.
Yeah. Yeah. Binafsi to be honest, sijawahi kufika kutokana bana changamoto kwamba ni bora nirudi huku. Sijawahi kuwaza hilo.
Okay.
Na mimi hiyo inatokana kwa sababu gani? Kama unafahamu, mimi ndoto kwenda ughaibuni, especially Marekani, kuishi, kuzaa, kuona watoto, familia, Ilikuwa ni kwa muda wa miaka mingi mno. Kwa changamoto nyingi mtu anaweza kukutana nazo hata mazingira. Mtu mwingine, kuna watu wengine anageuka sababu ya chakula tu. Kwa changamoto nyingi mtu bwana, huko kuna upweke, huko kuna hiki. Kwa nilikuwa nimeshajisikia tangu mapema. Kwa kisaikolojia nilikuwa nimeshajiandaa nazo.
Ulikuwa umeshajiandaa. Ah, okay.
Sema kama tunavyozungumza katika ukubwa, yani changamoto kubwa ambayo kutana nayo kubwa ile ambayo you can question so many things ni ilikuwa katika kipindi cha ile financial crisis ya mwaka 2008 kwenda 2010 11 pale uchumi wa Marekani ulitetereka kwa kiasi kikubwa mno. Na mimi ndio nimegraduate masters yangu. Unatafuta kazi, una apply kazi 100, 200, 300 kwa siku. Alafu huitwi hata kwenye interview. Unakosa kazi. Na sizungumzii kazi za kuosha vyombo hizo kama unazipata, nazungumzia kazi as a professional with masters. Ilikuwa ni ngumu mno. Kwa changamoto kubwa ilifikia kipindi maisha yamepigika, alafu wife ni mjamzito, wazazi wake akasema kwa nini usije kukaa nyumbani kwetu? Sasa unakuja kuangalia, okay, mimi ni Mwafrika, mwanaume, nikikaa nyumbani kwa wakwe, hapo itakuwaje? Lakini is free accommodation. Kwa hiyo ndio kwa changamoto kubwa ku lower down ego ni one aspect, kuweza kukaa nyumbani kwa wako wakati unapambana upya. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini kusema kurudi Tanzania au Afrika per se, kama ulivyojibu katika swali moja kwamba katika umri fulani unazidi kwenda passport zinazidi kubadilika. Mimi kama mimi sasa hivi ni raia wa Marekani. Na siwezi kudrop raia wa Marekani. Tanzania wewe mruhusu msiruhusu dual citizenship, I will never drop American citizenship. Huo ni ukweli. I benefit a lot kuwa American citizen. Huo ni ukweli. Unaona?
Kabisa.
Una watoto wangu na mambo mengineyo na kazi unazotafuta unazozifanya sasa hivi. Lakini sasa ifike katika kipindi unaweza kuwaza kwamba ninachotaka watoto wangu wapate African culture. Kwa hiyo sasa hivi drive kubwa nilionayo, what is the opportunity nikaja nikaishi Afrika, iwe Tanzania au nchi nyingine, at least 3 to 5 years, watoto wangu waweze kujifunza culture ya Kiafrika, waweze kukimbiza kuku, waweze kufanya ile pale. Kuna respect kubwa sana katika culture ya Kiafrika. Kwa sasa hivi drive nilionayo kuja kwa sababu ya shida ni kwamba ni wape inputs fulani watoto wangu katika culture na uwezo wa kujua lugha zidi, yani achilia Kiingereza na Kiswahili, yani Kiingereza na lugha nyingine kama Kiswahili au lugha nyingine za Kiafrika katika ile level ya international affairs itawapa perspective kubwa katika mazingira ya namna ile. Kwa drive nilionayo kubwa sasa hivi ni kurudi Afrika kwa miaka at least 3 mpaka 5, watoto waweze kujifunza hivyo vitu vya namna ile pale. Hiyo ndio nadhani naona kama ndio kitu kikubwa zaidi nataka nikifanye.
Safi sana. Tena kwa kuongelea watoto unanipeleka kwenye swali ambalo lilikuwa ni la pili.
Ndio.
Mimi nafahamu machache. Kwa mfano nafahamu kabisa kwamba mzee wako wewe ni mmoja wapo wa watu ambao walikuwa very strict. Very strict na rules, anapanga, inabidi utaratibu ni huu na huu na huu.
Yeah.
Mungu alishamchukua, Mungu amrehemu.
Amen.
Lakini wewe watoto wako unawalea vipi?
Hilo swali zuri sana. Kuna changamoto kubwa. Na ili hata mwenyewe unaweza ukalielewa kwa sababu kuna tamaduni kubwa, kama naweza sema kama nne ndani ya familia yetu. Mke wangu ni Caucasian, yani mzungu.
Sawa sawa.
Alafu kuna culture ya Kimarekani.
Sawa sawa.
Kuna culture ya familia yao kama wenyewe. Kwa kuna vitu, kuna impact tatu katika familia yao. Kuna kila familia ina culture yake kama yenyewe. Alafu ile culture kama ya Tanzania nzima, ule utamaduni wa Tanzania. Kuna culture ya Kimarekani mle ndani. Alafu kuna utamaduni wa wenyewe kama wazungu, kama wazungu. Kwa kuna hivyo vitu vitatu, combination hizo tatu. Mimi Mtanzania, kuna culture ya Makulilo, alafu kuna culture ya Kiafrika kwa ujumla. Sasa ukichukua kuna culture kama hizo tatu na culture tatu. Alafu wote tunaishi Marekani. Kuna vitu tulivipenda toka kwa wazazi wetu katika upbringing. Kuna vitu ambavyo hatukuvipenda. Kuna vitu tunavipenda katika culture ya ujumla ya Kiafrika na wengine. Kwa hiyo tulichokifanya kitu cha kwanza, sio kila kitu tulichofanyia wazazi wetu au utamaduni wetu lazima tukione ni bora. Yaani kwamba kwa sababu tu wewe ulikulia katika mazingira fulani, lazima kiwe kitu kama cha namna ile pale. Kwa hiyo tunaangaza vile vitu vizuri vyote ndio tunavi impact. Hicho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo katika mazingira namna ile pale kuna vitu vingine it was a big deal kwangu, sio big deal kwa wenyewe.
Kabisa.
Kwa mfano, kula. Sisi tulikuwa tunakula kama ni saa ngapi wote mnakuwa mezani mnakula Yeah.
pamoja wote.
Sasa mtu kama mimi sina njaa utamfanya nini? Tunaona kawaida. I'm not hungry. Utafanya nini? Kwa kuna vitu vingine inabidi we have to relax katika mazingira namna ile. Sasa kuja na mazingira ya Kiafrika lazima kule saa ngapi, kule saa ngapi? No. Kule kuna option, chakula kwenye fridge. Una njaa kachukue ule.
Kama huna njaa.
Unaona? Yeah, kama una njaa kula matunda, whatever. Kwa kuna vitu vingine tumeshabadilika kama vitu kama namna ile pale. Kwa kuna vitu vingine tuko flexible. Mimi nimeenda utamaduni wa Kimarekani. Sili vyakula vingi, nina bahati ya kupika. Naweza kupika vyakula vingi. Kwa sili vyakula vingi vya Kimarekani, sili pizza, sili macaroni cheese, sili hiki, sili hiki, sili hiki. Nitakuwa ni mnafiki wa namna gani kwamba nilazimisha watoto wangu kwamba lazima mle ugali, lazima mle maandazi, lazima mle chapati kwa sababu ni culture yangu. Wakuuliza, "Baba, kwa nini wewe uli pizza? Kwa nini usile hii hapa?"
Utashindwa kujibu.
Utashindwa kujibu kwa sababu mimi ni baba.
Unaona?
Na kwa kuna vitu ambavyo katika hata tukienda kununua, kwa hiyo tunabidi tu accept expense zetu za kubwa za chakula.
Unakuwa mpole.
Kuna chakula nanunua ambacho napika mwenyewe. Siwezi kununua mafirigisi ambayo ni cheaper, nitegemea watoto wangu watakula, mke wangu atakula. Nikinunua samaki yule mzima yule pale mwenye macho hawezi kula. Especially mke wangu. Watoto wanaweza akala, wanakula, lakini sio sana, especially Claire na Faustina, lakini Benedict anavyozidi kukua hali.
Hali ya.
Kwa hiyo samaki zima achunwa aweke, yani hata hana harufu wala nini. Kwa kuna hizo tofauti zote zinakuwepo. Kwa kuna vyakula nanunua ambavyo specific vya kupika vya kwangu, kuna wenyewe wananunua vyakula vyao. Kwa kuna hizo flexibility. Ninapopika vyakula, kwa hiyo ndio maana kwamba mimi sio kwa viungo mingi sana, kwa sababu nikiweka viungo vingi sana hata wenyewe hawezi kula. Kwa kuna vitu vingi katika mazingira namna ile pale. Kwa katika kulezi watoto kuna ile kwamba kuangalia kitu gani ni bora. Obviously napenda watoto wangu wajue Kiswahili, lakini hawezi kuwa fluent kwa sababu mimi ndio peke yangu naongea Kiswahili katika nyumba. Kwa hiyo vichache wanavijua, wanaweza kaelewa hivi na hivi. Kwa hiyo siwezi kulazimisha lazima ujue Kiswahili au lazima ujue Kiha. Sasa kijua Kiha ataongea na nani? Mimi mwenyewe sikijui. Kwa hiyo ni kwamba kuna ile flexibility kikubwa, tunajitahidi kwamba mambo bora ya huku na huku yote tuyachukue katika mazingira namna ile pale. Kujitahidi kama kuhakikisha kwamba obvious kuna vitu ambavyo kimoja kubwa katika nyumbani, kuosha vyombo, kupika kwa ni lazima mwanamke mwanaume. Kwa hiyo nyumbani pale mimi ndio mpishi mkuu, over 90% mimi ndio napika nyumbani.
Safi sana.
Haya, kwa watoto wenyewe hawajui the difference kwamba nani anatakiwa apike nyumbani, kama ni kazi ya kike ya kiume, kuosha vyombo, kufanya nini, we do all the things, kufagia, kufanya nini, tunafanya wote. Unaona, kwa hiyo watoto tunaraise kwamba hakuna ile utofauti kwamba yes kuna matofauti kati ya mwanamke na mwanaume, lakini kwamba katika majukumu haya ya hapa ya pale tunavyo raise, there is no difference katika mazingira ya namna ile pale. Yeah.
Swali zuri sana. Majibu yako mazuri sana. Nimependa hii ya kula hasa kwamba huwezi kumwambia mtoto kula hiki wakati wewe mwenyewe kuna vitu vingine hauli, utakuwa unamlazimisha.
Exactly. Kwa tunaogopa ile unafiki kwamba baba kasema.
Kabisa. Mimi ningependa kujua ulivyofika kule Marekani, ukafanya, umesoma, ukafanya kazi na kila kitu.
Yeah.
Kuna kipindi unafika unasema kuna sehemu nilifanya kosa au kuna sehemu ningejua ningefanya hivi, hasa katika upande wa kufanya transition kutoka kwenye shule kwenda kwenye kazi, kwa sababu ni maisha tofauti kabisa.
Kweli kabisa.
Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba ungetamani umwambie mtu mwingine ambaye anasoma Marekani naye ana ndoto labda za kumaliza apate kazi pale penginepo, ambacho ukijua mwanzoni, lakini kadiri unavyoendelea kuishi unafikiri ungekifanya, labda kisinge kuguarantee kupata kazi, lakini kingekusaidia kufanya transition smoothly?
Yeah. Kuna vitu vingi mimi mwanzoni wakati naenda nilijua ni vya muhimu sana na nilivifanyia kazi vilinisaidia kwa asilimia kubwa.
Okay.
Alafu kuna vitu vingine nilichelewa kuvijua. Sasa ngoja nivitaje vichache ambavyo mwanzoni nilivijua na vikanisaidia. Na mimi hivi naambia watu, hata kama jana tulikuwa kwenye gari, tulikuwa na yule kijana nikamuuliza swali, unaenda Uswisi, umeenda moja kwa moja kuishi, unafia huko au una mpango wa kurudi Afrika? Kwa sababu hilo swali ni muhimu sana, kwa sababu mimi wakati naenda Marekani, nimeenda kule ndio nimefika from day one.
Unafia huko.
Sio lazima kwamba kuna makundi matatu. Kuna kundi ambalo mtu anaenda anasema mimi nimeenda, inawezekana karudi. Naenda maisha yatakavyokuwa, nikipata kazi, nikifanya nini itategemeana. Mtu mwingine sema mimi naenda kusoma, nitafanya kazi miaka 2 afu narudi Tanzania mfano au Afrika. Sasa ukifanya decision mapema itakusaidia kufanya resources zako vizuri. Kwamba mimi naenda nitarudi Tanzania, kwa kama kupiga kazi unajua sasa okay, nitaenda kuweka mradi wangu Ujiji, nitaenda kuweka mradi wangu Mtwara. Kwa hiyo unaweza kukusanya hela specific kwa niaba ya kule, kwa hiyo utaweza kuinvest nguvu zako, energy zako kule. Ukisema mimi nabaki kule, huwezi kuwaza ngoja ngoja naweza kufungua sio duka gani, wakati ndio kwanza ufocus kule. Ukisema nabaki kule, kitu cha kwanza, how can you transform kutoka kwenye visa ulionayo kuja kuwa permanent resident na raia wa pale kama unataka kuwa raia.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo nilifanya mapema mno. Kwa mimi nilifanya mapema mno kwa sababu tangu day one mimi naenda kule, tabaki kule. Na ndio maana mimi ni kwamba yani kwamba ukimuuliza mtu katika miaka yangu the first 5 years ya Marekani, Nimemaliza masters, nilifundisha chuo kikuu, nikawa green card holder, nikawa raia, nikawa na mke na watoto. Kwa miaka 5 yangu ya kwanza nilikamilisha almost everything, kwa sababu kuna vitu vya namna ile pale. Unaona?
Safi sana.
Lakini kitu kimoja ambacho sikukifuatilia mapema au sikukijua mapema ni kitu kama cha credit score ni nini na faida yake ni nini.
Okay. Credit score. Okay.
Yes. Sasa nielezee watu kwa haraka haraka.
Labda waelezee watu. Yeah.
Hapa kibongobongo tunaenda kukopana hela sisi kama shiko bwana, naomba nikope hela, naomba nikope hela kiasi fulani. Naenda kwa mtu mwingine ananikopa hela. Unaona? Kwa mimi nikikopa hela kwako leo, kesho nikaenda kwa Mwalongo nikaomba hela, akanikopa, kesho tu nikaenda kwa Simkoko nikakopa hela.
Alafu Mwalongo kama anatusikia jamani, tumemisi sana.
Nikaomba hela kwa Simkoko hivi na hivi na hivi. Alafu nisiwalipe hela. Kwa nikaenda kukopa kwa mtu mwingine tena, kwa mfano Mwalukasa, nikasema bwana, naomba nikope hela kwa sababu ameshasikia stori zenu kwamba mimi nikikopa hela silipi, hata nikopa ile ile pale. Kwa hiyo credit score ni kitu ambacho kinapima uaminifu wa mtu katika fedha, kwamba ukikopa unarudisha katika financial institution.
Safi sana.
Sasa kule Marekani hakuna ile kuomba hela kwa ndugu, sijui kwa shangazi, yani kukopa kwa marafiki, unaenda kukopa benki. Sasa benki inaonyesha utaratibu, wanakukopa, wanakupa kadi ya benki ambao wanailodi hela, yani ni mkopo kama dola 500, 1000, 10,000, kwamba utatumia maximum ni hela hii hapa. Kwa kuwa unatumia ile kadi utakuwa unalipa. Sasa watu wengi kwanza mimi kwa sijui credit card kwamba impact yake ni nini au unaitumiaje kuweza kuaminika. Kwa ukitumia hela yote haraka inakuwa wewe hujui kutumia hela. Ukitumia ile hela usipolipa hawaji nyumbani kwako kukamata, ila hamna collateral yoyote ile pale. Ila sasa huyu mtu ana tabia mbaya ya fedha. Kuna namba kati ya 300 mpaka 850 wanakuchezesha kwenye ile namba. The lower the number, the worse you become. Na ndio maana unakuta watu weusi wengi wanakuja kulaumu, kuna ubaguzi katika kununua nyumba au ubaguzi kwenye kitu fulani. Unamuuliza credit score yako ni ngapi? Credit score ni mbaya, upewi mkopo kwa sababu financial institutions zimeshaambiana huyu mtu simwamini tena, usimkope. Kwa mimi sikujua, kwa hiyo nilichelewa kuanza kuwa na credit card. Nimeweza kuona credit card ambayo inasaidia kubuild credit score, ni moja kuichukua baada ya kukutana na mke wangu, baada ya kufunga ndoa, kwa hiyo kama miaka 3 baadaye, baada ya kufika Marekani. Kwa hiyo nimeshachelewa miaka 3 kwa sababu unabidi kwa miaka mingi.
Uanze yani unapata.
Kwa sikujua from the beginning. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Au ni kwamba unachelewa kulipa renti, unachelewa kulipa bili ya maji, uone big deal, lakini kumbe vile vitu vyote vinakuwa reported kwenye score yako. Unaona? Kwa ile pale ilifanya siku yangu ikawa ni mbovu mapema. Kwa kuja kuibuild tena mbeleni ni baada ya kuja kujifunza. Kwa kitu cha kwanza kama ningejua nikikijua mapema, hicho hapo. Unaona? Kwa sababu hata kazi huwezi kupewa kazi ya kuwa CEO, kuwa manager bila kuangalia credit score yako. Kwa sababu kama una makosa kosa ya kifedha, unajua unaweza kaiba hela.
Kweli.
Kwa kuna hicho kitu ambacho kina affect kwenye kazi, kina affect kwenye kununua nyumba, kuna affect kwenda kununua gari, ukitaka kuchukua gari la mkopo, ukitaka kuchukua hata kupanga rent apartment sehemu nzuri, wanaangalia credit score kama ni mbovu, huwezi kwenda kwa ile sehemu kwa sababu unajua hutolipa au utakuwa na matatizo fulani. Kwa hiyo behavior ya mtu au tabia ya mtu inaweza kapimwa kwa financial credit card. Unapewa credit card unaenda kuangalia movie baada ya kwenda kufanyia mambo ya msingi. Kwa hivyo vitu vyote, hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nadhani ni cost kwa namna moja au nyingine.
Safi sana.
Unaona, lakini kama naamini mtu akija sasa hivi, hicho ni kitu cha kwanza cha kuweza kukiangalia. Nadhani hilo nimeweza kulijibu vizuri.
Tuendelee.
Yes. Uliza swali lingine.
Swali lingine ambalo ningependa kujua ni kwamba kwa uzoefu wako
Yeah.
unaijua Tanzania vizuri.
Ndio.
Kuna Watanzania wengi wanasema hatuwezi kwenda kubeba maboksi. Wow. Wanatumia neno maboksi. Ulaya ni kubaya, Marekani ni kubaya, watu wanateseka sana.
Ndio.
Unawaambia nini?
Swali la kwanza ni hili hapa. Kuna msemo mmoja mimi ni Muha, kwa hiyo nikitoa mfano wasije kama nabagua Waha au nawatukana Waha. Huwa tunajiambia wenyewe kwa wenyewe kwamba nasema kwamba Muha mpe cheo. Hata mshahara ukimpa mdogo hakuna tatizo.
Mha?
Mpe mshahara, mpe cheo kwamba analizika. Hiyo sio kwamba ni Waha, ni Waafrika wote tuko hivi, especially Tanzania. Tuna tabia kwamba mtu kiambia bwana, kuanzia leo chagua kuwa manager wa kampuni A na kulipa mshahara shilingi milioni 1, lakini kuwa mlinzi hapa wa hii kampuni na kuwa milioni 5, mtu anataka kuwa bosi. Hata kama apewe ule mshahara, anapewa mshahara mdogo. Tunale hadhi bwana, mimi napewa mshahara bwana, unatembea una mbwembwe nyingi. Sasa mtu anakuambia kwamba bwana, mimi siwezi kubeba maboksi. Nitazungumzia kwanza hata maisha za kazi kwa vipi ambavyo tunazifahamu. Tuchukue kubeba maboksi. Amazon, kampuni ya Amazon.
Kufanya kazi kama vile mabox, kuyachukua mabox zile packaging kuziweka sehemu au kuweka vitu kwenye package ili walikuwa shift, amenunua pipi, amenunua kitu gani, au kuscan yale mabox ya Amazon. Marekani nzima ni sheria, Amazon wanalipa dola 15 kwa saa minimum starting job.
Ni sheria.
Dola 15 kwa kuanzia. Sasa na mtu akifanya kazi full time ni masaa 40 kwa wiki, yani masaa 8 kwa siku. Haya, masaa 40 kwa wiki maana ni masaa 160. Chukua mtu hajafanya overtime au hana kazi mbili, ana kazi moja tu. Kwa masaa 160 mara 15 kwa mwezi.
Kwa wiki
Masaa 160 mwezi.
masaa 160 kwa okay.
Yeah. Kwa masaa 40 kwa wiki ambapo masaa 8 kwa siku. Kwa mwezi ni masaa 160.
Ah, okay.
Ni dola 2400 kwa mwezi.
Hiyo ni
Umefanya kazi ya kubeba maboksi.
kwa saa ni
Kwa saa dola 15, kwa siku ni masaa 8, kwa wiki masaa 40, kwa mwezi masaa 160.
Okay.
Kwa hiyo 160 mara 15 ni 2400. Tuzidishe kwa shilingi 2300 dola moja. Hiyo ni milioni 5 na laki 5 na 20. Sasa kipi ni bora? Nimalize bachelor degree yangu University of Dar es Salaam, alafu nikafanya kazi TRA na BCom yangu, nilipo mshahara shilingi milioni 1.5, nikikata makato yangu yote nabaki na milioni 1, au niende Marekani nikaoshe vyombo nipate milioni 5.5. Which is better? I don't care the title. I care how much I make. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba sio kila mtu anayefanya kazi Marekani anafanya kazi hiyo ya kubeba maboksi. Yes, utaanza pale, utaanza kubeba maboksi, hatukatai. Ni transitioning. Kwa sababu umefika sehemu mpya, work experience yako Tanzania hai operate kama unavyotarajiwa. Sasa kama hiyo nani hai operate kama unavyotarajiwa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima uanze kazi somewhere. Na sio kwa sababu wewe ni Mwafrika. Wanafunzi wa masters, wa bachelor, PhD wanafanya hizo kazi, kufanya kazi restaurant, wanapiga hizo boxi.
Ndio.
Kwa sababu ni Mwafrika, no, wanazifanya wenyewe.
Wengi wengi. Wote wanafanya ndio.
Unaona? Sema kule tu wanaangalia how much you make money, hawaangalii unafanya kazi gani, as long as ni legal, unalipa kodi, hivyo ni vitu vya msingi ambavyo vinavyoangaliwa. Sasa nataka kwa haraka haraka tu ni kwamba leo hapa nilikuonesha moja ya contract ambayo nimepewa kazi ambayo ninaenda kuikataa, kulipwa mshahara wa dola 100,000 ambao nataka waniongezee hela. Unaona? Hapa sijui kwa mwaka.
Dola 100,000 kwa mwezi, kwa mwaka so.
Hapa sijajua kama mtu anaweza kaiona nikionyesha hivi, haionekani kwenye screen vizuri, lakini hiyo hapo ni contract kwamba ni available, Swahili position available kwenda kufanya kazi Kenya. Mshahara wake ni dola 101,987. Nimeonyesha kwenye screen hapo.
Hiyo inakuwa inakaribia kama dola 8,500, dola 9,000 kwa mwezi.
Milioni ya ngoja niangalie,
Gawanya kwa 12.
gawanya kwa 12 kwa mwezi ni dola 8,491, 2,300 ni milioni 19,530 kwa mwezi.
Okay. Zidisha. Kwa mwezi.
Na sitolipa kodi kwa sababu unaenda kufanya kazi overseas kwa full year. Na kwa sababu ili uweze kulipwa kodi lazima izidi dola 120,000 kama income ile pale, kwa sitolipa nani ile pale. Lakini hii kazi nenda kui turn down kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo naona kwamba kazi hizi zipo. Unaona, haimaanishi kwamba ukifika Marekani basi wewe ndio unaosha vyombo forever.
Kabisa.
No. Mimi nikisema miaka 10 ijayo nigombea kuwa governor, naweza kagombea.
Kwa utabeba box maisha yako yote.
Kwa hiyo that's the good thing kwamba unaweza kuanza kuosha vyombo, unaenda cheo kingine, unaenda cheo kingine, unaenda cheo kingine. Ila tu kwamba unaambia watu kama umekuja pale unasoma, umekuja pale umetoka kazi ya Tanzania huku unapokea milioni 1, usiridhike ukifika ukipokea milioni 5 kwa mwezi. What aim higher, endelea kupata more professional work experience, nenda vyuo vya juu vya juu. Kwa mfano mimi sasa hivi ni director wa organization ambao na operate nchi 19 duniani, nchi 5 Afrika. Kwa mimi sio mpiga maboksi, lakini sidharau maboksi. Nimepiga maboksi, nimeosha vyoo, nimesafisha vyoo Marekani na masazi yangu. Lakini sikuangalia kwamba oh, hichi cheo hivi na nini na nini, bwana nikarudi Tanzania. Sasa nije Tanzania afu nifanye kazi kuwa bosi, mshahara milioni 1 au nisafishe vyoo. Kwa hiyo nategemea najua sisafishi vyoo forever. Is a transitional way kuja kuwa director, kuja kuwa mtu mkubwa zaidi baadaye.
Na by the way, kuna watu wengi hata Tanzania kuna watu wengi wanafanya transition kutoka sehemu moja kwenda nyingine na inakuwa ya chini.
Ya, kwa hiyo mtu asije kata tamaa kwenda ughaibuni, oh bwana kule watu wanaosha vyombo, wanasafisha wazee, wanafanya nini?
Eti unasafisha paka.
What is the problem? Kwamba wewe unataka kufanya kazi ya kukaa kwenye kocha afu unalipwa hela ndogo, au unataka kupata kazi upate hela kubwa kwanza kihalali?
Unaona? Kwa hiyo ndio maana kule mimi sitegemei rushwa. Hapa mtu anasema anafanya kazi hiyo hapa, lakini unategemea rushwa au kupiga mizinga watu. Kule unatumia hela yako vizuri, mambo yanaenda kama kawaida.
Swali penginepo la mwisho, nitapata labda fursa ya kukuuliza maswali mengi na maswali mengi.
Yeah.
Nataka niongelee swala zima la dating.
Yeah.
Wewe umetoka huku ni kijana, una ambitions za kukutana na mwenza wako huko.
Yeah.
Obviously ulikutana na wasichana tofauti katika swala zima hilo la kudate.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho ukiangalia sasa hivi unahisi ungekijua vizuri kingekusaidia kuwajua hasa katika hii sekta ya kurusha nondo kwamba na mtaji huyu na date vipi naye na naelewa vitu gani, vitu gani nisiseme, vitu gani nisionyeshe, vitu gani sitakiwi kutanguliza kwa utamaduni tofauti.
Yeah. Kwa mfano kitu cha kwanza ambacho sisi wa Tanzania wa Afrika wengi tunacho, tunadhani kwamba kutongoza ni kuzungumza maneno mengi ya kisera kama za upinzani na CCM wanagombania uchaguzi. Ni mwanasiasa anaweza bwana mimi nitaleta bomba la maziwa, yani kuweka uongo.
Mbwembwe nyingi.
Dating kwenye culture za Westerners ni kuwa mkweli. Hicho kitu cha kwanza.
Malizia hapo. Yaani hapo ushikilie hapo hapo. Kama kuna kitu nimejifunza, naomba niukatishe japo nakuuliza swali na mimi nataka niongeze hapo. Kama kuna kitu nimejifunza duniani kote, penginepo kule wamekiendeleza zaidi, lakini na huku kwamba ni muhimu kuliko vyote duniani ukweli.
Hicho ni kitu cha kwanza kikubwa mno.
Ukweli unavutia nadhani kila mtu.
Hicho ni kitu cha kwanza kikubwa mno.
Endelea, samahani nimekukatisha.
Kwa hiyo ndio kitu, yani ukweli ndio cha kwanza. Kitu cha pili, mambo yale ya kizamani kuanza kujisifia yameshapitwa na wakati. Obviously mtu kwa social media sasa hivi, mtu akitaka kujua taarifa zako, ukienda kudate mtu yote pale lazima aende kwenye Google search, kwenye social media akutafute. Ataangalia behavior yako unao display kwake na unao display kwenye social media. Sasa wewe unaanza mimi sijui na gari hili hapa sijui au wale, especially kwa westerners, means nothing.
Kabisa, tena inaweza kuwa turn off.
Big turn off. Kwa sababu mtu anakutaka wewe, hataki gari yako, kwa sababu kwanza ugaibuni gari yenyewe ya mkopo, yeye mwenyewe mwanamke anaweza kaipata. Unaona, yeye mwenyewe anafanya kazi. Unaona? Kwa hiyo hata kama unazo zile mali, una nini, huna haja ya kuanza kuvizungumzia kwamba mimi sijui na mbwembwe nyingi, ndio huo kwamba wa mtu kule haji kujua kwamba huku kuna ile kwamba kuna expectation kwamba nikifunga ndoa na mtu fulani lazima awe na apartment nzuri, awe amejenga nyumba, awe na gari nzuri, awe na kitu cha namna ile pale.
Kabisa.
No. Mimi nafunga ndoa na mke wangu, tuko katika shared apartment, mimi na roommate wangu jamaa kutoka Afghanistan na chumba chake kile pale, two bedroom na chumba changu cha tuna share bafu, tuna share hivi, ndio tumefunga ndoa. Ila mke wangu ananiamini kwamba huyu mtu, yes, naamini kwamba huyu mtu atakuja kuwa mkubwa baadaye.
Yes.
Hana kiti chenye nani tumeenda kununua second hand, anakuamini wewe kama wewe. Na mimi namuamini kama huyu anaweza kanipusha, anaweza kampush katika kufanikiwa kujenga familia. Lakini sio kwamba aliangalia kwamba oh, huyu mtu ameshafanikiwa kwanza ndio nikutane naye. Kwa sababu hata mkienda kwenye date, mkienda kwenye restaurant, dating kila mtu anajilipia.
Kabisa.
Unaona? Kwa kuna vitu vingi kwamba tuondokane zile kacha kwamba nikifika kule nianze longolongo nyingi, nianze kudisplay hizi flash life, si madde gani, hayo mambo hayana maana yote ile pale. Unaona? Alafu kitu kingine ambacho ni big mistake na turn off huku ni kwamba katika kuzungumzia masuala ya uongo, mtu kabisa unajua kabisa huyu mtu sina mpango wa kumuoa, lakini siku ya kwanza unajua mimi nakupenda sana. Watofautishe neno love and like, two different vocabularies.
Kabisa kabisa.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini ili umpate msichana kwa kibongobongo au mke Afrika, unaambia yes, na mimi nataka siku ya kwanza ujue na mpango gani na mimi na mpango kuja kukuoa si hivi na hivi. Huwezi kumwambia mwanamke western from day one kwamba nataka nikuoe wewe. Huo ni upumbavu wa hali ya juu na ni ujinga wa hali ya juu kumwambia hicho kitu.
Atakukimbia.
Kwa sababu wewe umenijulia wapi mpaka unaniambia leo unataka kunioa? Anajua kabisa kwamba hizi huo ndio uongo mwenyewe. Unaona? Unaona wewe bwana, let's have fun, tufahamiane, tutaangalia mashina vizuri. Anaweza baada ya siku 5 sasa akasema yeah, I see things are doing well, tukafunga ndoa. Lakini sio siku ya kwanza tufunge ndoa kama ile kibongo bongo, wakati huna mpango moyoni mwako kabisa, unajua sina mpango wa kufunga ndoa na huyu mtu. Usije ukachezea moyo wa mtu. Hilo ni kosa kubwa sana katika western life.
Kabisa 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 kabisa.
Baadaye unakuja kupigwa risasi, unasema ah, wazungu wanapigana risasi. No, you are destroying someone's life kwa kumdanganya promises kama za mwanasiasa, hapo huwezi kuzitekeleza.
Kumdanganya.
Kwa hiyo usitoe too much promises, wewe kuwa huru, ongea naye. Akikataa amekataa. Yes means yes, no means no. So unaanza kesho yake unamsimamisha, atakuitia polisi upewe restraining order.
Kwa hiyo unakubali.
Akwambia bwana, mimi naona kwamba
Bado mpigwa kibuti cha uso, kaa pembeni.
ya halafu unajua kibuti kinauma kwa sababu gani? Mtu akipiga kibuti huku kabla ameshamaliza kupiga kibuti, ukitoka pale unamuona Makulilo pale ameshapiga chambavu, kwa ukitembea mdegree pale umeinama chini, kumbe anaangalia usijikwae, unamuona ameshapiga kibuti, ndio maana anaangalia chini. Unajikuna kibuti kinamuwasha, anatuma text message au kama sasa hivi kwa WhatsApp, kwa sababu kipindi kile tuna WhatsApp, ameshakituma kwa marafiki zake wote. Kwa kibuti kipigwa kinauma kwa sababu anaambia jamii nzima. Kule mtu akikukatalia ni wewe na yeye. That is business, not business of other people to know kwamba ulisha kumtongoza au nini.
Kabisa.
Huku mwanamke anakuwekea mazingira umtongoza, alafu anakupiga chambavu, alafu anatangaza.
Alafu hiyo nayo ina jamani, mtuhurumie jamani, wanawake. Hurumieni ndugu zetu ambao hawajaoa. Anakujaza yani, unaenda
Unaenda alafu anakupiga chambavu makusudi, alafu anakutangaza kwa marafiki zake wote. Kwa kila kuzunguka sehemu yote ile pale, habari zako wanazo kwamba chambavu kisha pigwa.
Bwana da. Yaani halafu umetoa mafaili mazito kusema kweli. Yaani nina appreciate hasa hiyo issue ya ukweli. Mimi ningeweza hata kwenda mbele zaidi nikasema nadhani hata wasichana wetu wa Kiafrika kuna wengi sana, kama wapo ambao ni tofauti na hivyo, lakini ni wachache, lakini wengi sana hakuna kitu kama ukweli. Ukienda kuongea na mwanamke ukamwambia bwana, mimi sina haja ya kuoa, labda ninataka, kama wewe ni huna values zile za kidini, unasema nataka kupass time, pengine utapata mwanamke ambaye naye anafikiria kama wewe na ukampata. Lakini ukienda kwa uongo ni kwamba umemnyima mwenzako fursa ya kuamua kutokana na habari sahihi. Mtu anaamua anakuwa na wewe kwa sababu anajua unaenda kumwoa, lakini kumbe wewe una mambo mengine. Kwa hiyo ule ukweli kama unavyosema ni kitu pekee, yani hakuna namna ya kuemphasize, ya kusisitiza kwa hili. Ni kitu pekee ambacho ni kikubwa na kina thamani kubwa katika maisha ya kila sehemu, na nadhani watu wengi wataheshimu kama unawaambia ukweli.
Yeah. Na niongezee cha mwisho kwa mwanamke, either unadate mzungu au Marekani, Mwingereza, Mjerumani, yuko nje au umeenda kule kwao au mkutana naye kule umeweza kudate. Usije ukaanza kutoa matatizo ya baba yako, sijui leo anaumwa, sijui njaa, sijui nini, ukapiga mzinga. Usipige mzinga, unajaribia. Kupiga mzinga, piga mzinga na nyewe Waswahili wenzenu.
Mzinga ni red flag.
Ile kwamba tu bwana, unajua leo si luku imeisha. Usifanye wewe ujinga namna hiyo, atakuona mmeachana. Kwa sababu yeye anakudate wewe, hajadate matatizo yako. Anaamini kwamba ni mfanyakazi, utafanya kitu. Akiamua kukusaidia kama mtu akopa kwa bwana, chukua dola 200, 100. That is ikitokea imetokea. Ukienda kwenye date kama ni restaurant, njoo na hela yako, kwa sababu expectation kila mtu anajilipia. Kwa hiyo siwezi kwa bwana, unajua leo luku imeisha. Sasa kama imeisha mimi ni TANESCO. Kwa hiyo vitu vya msingi mno tu kuviangalia jamani.
Asante sana kwa kweli, asante sana.
Yeah.
Maswali yangu ni hayo.
Asante sana mkuu.